Asanteni sana. Cha msingi kwa kwenye kikao hichi cha leo kutokana na muhtasari wa jambo lenyewe tunalotaka kulisema ni kwamba tokea kupotea kwa kaka yetu, baba yetu, ndugu yetu Juma wa Juma, ilikuwa tarehe 19 Agosti 2020, wakati ule ambapo tulikuwa tunajua kuna harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Bwana Juma wa Juma alikuwa amekwenda kuogelea baharini na kwa bahati hakurudi tena nyumbani ambapo alitokea kwa Mama Samira siku hiyo. Kwa hivyo hakuonekana tena tokea wakati huo katika mazingira ambayo hayafahamiki mpaka hii leo. Hakuna mtu yoyote ambaye alojitokeza alosema kwamba anafahamu wapi yupo au amewahi kumuona pahali popote. Lakini familia pia imeanza kumtafuta muda mrefu, imetumia vyombo vya habari, imeomba taasisi za serikali, jeshi la polisi, vikosi vya SMZ vimesaidia kwa upande wake wakati huo kumtafuta sehemu ambayo alikuwa ameenda kuogelea, lakini mpaka leo hakujapatikana ufumbuzi wa aina yoyote. Kwa hivyo sisi wajibu wetu kama waandishi wa habari, sisi wajibu wetu kupiga kelele, kupaza sauti na kuisaidia familia katika kumtafuta ndugu yao huyu na baba yao ili ajulikane wapi yupo, akiwa hai au akiwa amekufa. Lakini wanafamilia wanataka kupata jibu sahihi kutoka kwenye mamlaka za serikali, kwa kuwa wao ndio wenye wajibu huo, kwa sababu serikali ndiyo ina wajibu kwa wananchi wake. Kwa hiyo leo tumewaalika familia, tutakuwa na mama zetu wote wawili ambao ni wake wa mzee wetu Juma wa Juma, halafu wao watatupa muhtasari na watoto wao pia wataingia ndani ya ukumbi huu watachangia na watu watauliza masuala hapa na hapa na pale, ili lengo ni kupaza sauti na kufahamu nini zaidi kilichotokea na kilichopo hivi sasa. Nadhani ni kwa utangulizi huo, naomba tuwakaribishe wahusika ambao ni wageni wetu rasmi leo.
Haya, asante Bi Salma kwa kutupa utangulizi, na nadhani sina la kuongeza isipokuwa nimkaribishe moja kwa moja hapa mama yetu Bi Mwajuma atupe maelezo kuhusu kadhia hii ilivyotokea na kipi ambacho mpaka sasa wamekifikia. Na Bi Mwajuma, karibu sana tafadhali, karibu sana mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu sana mama.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli hili kudhia limekuwa ni kubwa sana katika familia na limekuwa linatusumbua kwa kila hali, na kubwa zaidi sisi, mimi mwenyewe binafsi ningependelea hawa waliohusika na hili suala walivae hili suala, waliweke kwenye nyayo zao, waangalie kama wao wangeondoka familia zao zingehisi vipi, zingehisi vipi juu ya suala hili. Uondoke uache familia yako ghafla bila ya kuiaga, bila ya kusema chochote, bila ya kupanga mpango wowote. Najua kifo kinaweza kufanya hivyo, lakini sisi tunaamini kabisa kama mume wangu hajafa, kashikiliwa katika mikono na itakuwa ni mikono ya serikali, na serikali imenyamaza kimya, haituambii kitu chochote, haituelezi chochote. Unasikia rumors tu kwamba yupo kwamba hivi, lakini ukitaka kufuatilia, ukiuliza, hujui yuko wapi, hujui umuulize nani, hujui uende wapi. Kwa hivyo mi nawaambia walivae hili kwenye nyayo zao, walijipime wao watalisikia vipi hili, waondoke, waondoshwe kama hivyo alivyoondoshwa yeye bila kosa lolote, kwa sababu kama angekuwa anakosa wangempeleka mahakamani akahukumiwa, tukajua kwamba anakosa, lakini mpaka sasa hivi kosa inaonekana hamna. Ndio maana wamenyamaza kimya, wamekaa naye kimya kama vile hakuna chochote kinacho nini. Yeye ni binadamu na sisi, na kaacha familia, kaacha watoto, watoto wanamhitaji. Sisi sote tunamhitaji, mie mke wake namhitaji, wazazi wake, mzazi wake alimhitaji mpaka akaondoka duniani, hana raha ya maisha duniani mpaka akaondoka duniani hana raha maisha. Halafu nageuka upande mwingine, upande wa wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, hili suala Hebu lifikirieni, lingekuteni na nyinyi eh? Lingekukuteni hili suala, ikiwa ni wake wa hao walohusika na hili suala na wanawake wengine, lingekukuteni hili, waume zenu wachukuliwe tu, msijue chochote kinachoendelea. Sasa hivi huu unaokwenda unakwenda tena mwaka wa tatu, hamujui chochote kinachoendelea, hamuambiwi chochote. Yaani Mheshimiwa Rais ni mchungaji wa sote sisi tuliokuwepo hapa, na kama mchungaji apotee mbuzi wako mmoja tu, nambieni jamani, mbuzi mmoja tu apotee, hutoshughulika, hutosema, hutofika polisi. Sasa yeye Mheshimiwa Rais kama ni mchungaji wetu, kwa nini amenyamaza kimya? Na sisi yeye ndo mchungaji wetu, yeye ndo anotuchunga sisi eh? Kwa nini amenyamaza kimya, hasemi kitu kwenye suala hili? Basi hii kweli ni haki hapa Zanzibar? Kweli hii ni haki inofanyika hii? Na Mheshimiwa Rais saa siku zote anasema yeye kachaguliwa kwamba ni rais wa haki, anapigania haki na atatizama haki mpaka dakika ya mwisho. Hapa haki iko wapi? Iko wapi haki hapa? Mimi nataka nijue hapa haki iko wapi? Mtu hana kosa eh? Ikiwa ni uchaguzi eh? Ye ni uchaguzi tu, mtu mfikishie kuachanishwa na familia yake namna hii. Wao wenyewe hawafikirii, hawafikirii. Hawa sio Waislamu hawa. Mambo mangapi wamemtenganisha mume wangu naye, watamlipa nini? Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Kumtenganisha mtu na mke wake, kumtenganisha mtu na watoto wake, kumtenganisha mtu na familia yake. Kuna watu chungu mzima alikuwa anawapa huduma tangu familia mpaka kwenye community, wote anatoa huduma. Leo haya yote mtu umeyazuia, umeyatenganisha kwa sababu ya kitu kidogo tu, unataka ulwa au unataka uongozi au unataka vipi? Eh, sasa mimi hilo tu ndo suala langu na ndo ninalotaka kulisema kwa sasa hivi, labda kuwe kuna suala jengine.
Asante sana Mwanajuma, tunaendelea kukupa pole kwa mtihani huu mzito ambao umepata familia yako, na bila shaka Mwenyezi Mungu tunaombea wapeni subira na nguvu.
Asante.
Lakini kabla wengine hawajapanda juu hapa na kuuliza maswali, mimi ndio swala moja.
Naam.
Umetaja katika usimulizi wako kuhusu uchaguzi, na bila shaka hatujamjua vizuri sisi wengine huyu Bwana Juma wa Juma ni nani hasa, na umetaja pia kuhusu uchaguzi. Hebu tufafanulie kidogo, kwa nini mkataja jina la uchaguzi katika kuzungumza maelezo ya mume wako alipo?
Yeye aligombania uwakilishi katika jimbo la Chaani na katika ule matokeo ya mwanzo alitokezea wa pili, lakini ikatokezea kuna rumors za rushwa, kwa hivyo akakata rufaa. Kabla ile rufaa haijaja ndipo alipodisappear.
Kwa chama gani hicho? Kupitia chama gani?
Chama cha CCM.
Ah, Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala.
Eh.
Naam, endelea, endelea, endelea.
Kwa hivyo sababu hasa mimi siioni isipokuwa ni kwamba yeye, kwa sababu ilikuja rumors kwamba ile rufaa yake kuna uwezekano kwamba yeye anaweza akapita. Ushaona, kutokana na hivyo yeye kapotea kabla yale matokeo hayajatoka. Sasa kama ni wao wametaka kwamba apotee, aondoke, asikuwepo ili wao wachaguliwe, si wameshachaguliwa jamani? Yeye si wamwachie tena? Kila mtu sikeshapewa nafasi yake aliyoitaka eh. Alipopotea kwanza nini, na zaidi tulichohakikisha kwamba yupo ni kauli ya nani Mabodi alivyosema katika mikutano yake, mkutano wake ule wa watu wa mwanzo waliochaguliwa kwamba huyu mtu tutakuwa naye hivi karibuni. Hicho zaidi sisi ilitufanya tujue hakika kwamba huyu mtu yupo nao wamemuondosha. Sasa yote hayo yashapita, tukawa tunasubiri ataachiwa, pengine rais akisha kutangaza baraza lake la mawaziri, akisha kufanya hichi wataachiwa, pengine watu wakisha kutangazwa hawa wataachiwa, pengine huyo, yani tunasubiri tunasubiri tunasubiri, labda kikimaliza hichi ataachiwa. Kumemaliza kila kitu, baraza la mawaziri limetangazwa, sijui nini kimetangazwa, kila kitu kimetangazwa, na yeye bado hajaachiwa. Kwa kosa gani?
Hebu tueleze kidogo Bibi Mwanajuma, hatua ambazo mmepitia tangu wakati huo mpaka sasa. Mmekwenda kuripoti wapi? Mmezungumza na nani? Mmeonana na nani? Mmeambiwa nini tangu wakati huo mpaka sasa kama familia?
Kwa mara ya mwanzo kesi imeripotiwa polisi. Polisi siku ya kwanza ile hatujaulizwa chochote. Siku ya pili badala mmoja katika familia kutia kishindo, wakaja wakuu wa polisi pale pale alipopotea. Baadaye tukaambiwa twende Mazizini, tukahojiwa mmoja mmoja, Katika wale memba wakuu wa familia na wale waliokuwa involved zaidi, tukahojiwa. Tangu siku hiyo tuliohojiwa polisi, hatujapata kuulizwa tena kitu chochote.
Unakusudia kusema ndani ya miaka yote mitatu tangu mpohojiwa mara ya mwanzo, wiki ya mwanzo ile ya kupotea kwa mme wako, hamjaitwa tena mpaka leo?
Hatujaitwa tena wala hatujaulizwa, na tukaenda tukiulizwa, tukiuliza mara tunaambiwa hivi, mwisho tunaambiwa hakuna ushahidi, hakuna ushahidi wa hii kesi. Kweko hapa Mazizini, kesi ikahamishiwa Madema, tunaambiwa hakuna ushahidi. Tunaendelea hivyo hivyo, tukabidi katika kuzunguka zunguka, tukafika Ikulu sehemu ya habari. Sehemu ya habari pale tukawaeleza, wakasema "Ah, hii kesi inaonekana imeingiliana na mambo ya rushwa." Akaitwa mkuu wa kitengo cha rushwa siku zile, akakabidhiwa kazi ifuatilie hii kesi. Hakufuatilia hii kesi, hatukupata jibu, hatukupata jibu kabisa, jibu halikuja. Mwisho wake ikabahati yule tulikuwa tunamwendea pale ikaondoshwa pale Ikulu. Tukapeleka malalamiko yetu haki za binadamu, tukapeleka malalamiko haki za binadamu, tukaambiwa tuandike in writing, tukaandika tukapeleka, wakaiandikia polisi. Polisi ikawajibu vile vile, ikaja barua wamejibiwa kwamba hawana ushahidi sijui na hivi na hivi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi sisi ni kwamba hawa haki za binadamu wanasema bado wanafuatilia, lakini hamna chochote kilichoambiwa wala tulichojibiwa wala mpaka tupige tuulize, ah, bado tunafuatilia. Sasa hili litafuatiliwa mpaka lini? Mtu kama yuko ndani anateketea, familia yake tunasubiri tu, hatuwezi kufanya chochote. Huwezi kusafiri kwenda mbali, huwezi kufanya chochote, unasubiri tu, unaona pengine atatokea sasa hivi, pengine itakuwa hivi, pengine itakuwa hivi. Yaani maisha yako hivyo tangu tarehe hiyo mpaka hii tarehe ya leo, tunaendelea maisha sisi yako hivyo, hatuishi maisha full kabisa kabisa.
Asante sana, pole sana Bibi Mwanajuma. Haya, kwa awamu ya kwanza upande wangu mimi Salma, maswali yangu yamemalizikia, lakini naomba wapandishe wengine ambao wanahusika na kadhia hii, watoto na mama yetu Samira pia kama yupo, upandishe juu hapa ili tupate sauti zao kabla hatujawapa ruhusa watu wengine hapa kuchangia na kuuliza.
Haya.
Namwona ndugu yangu Hilmi hapa ni miongoni mwa moderator, bila shaka utakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuzungumzia jambo hili. Na Salma, kwako wewe.
Salma,
Naam, naam.
kuna hii makala iliyoandikwa na Zichanzo, unaonaje nikaisoma kwa kifupi tu, sio yote, angalau nitaje nukta muhimu tu zile, angalau watu wajue tunazungumzia nini na huyu tunayemzungumzia ni nani, ili watu wapate kunufaika, kwa sababu kuna maswala yameanza kuja huko, hawajui watu tunazungumzia nini, anayezungumziwa ni
Mm. Eh, ndo sawa, hamna tabu. Isome basi kama upo.
Ah, kwa, ki- kwa kifupi tu nitasoma.
Haya.
Makala ni refu, imeandikwa na dada yetu Najat kutoka The Chanzo. Wanasema Mheshimiwa Makame Juma Juma Makame alitoweka Agosti 19, 2020, takriban miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu alipokwenda mazoezi kama kawaida yake akikimbia na kuogelea katika eneo la Mazizini mjini Unguja. Hakuonekana tena akiacha familia na marafiki na katika simanzi kubwa. Makame ambaye amefikisha umri wa miaka 66 mnamo mwaka Februari 2, 2023 alipotea katika hali ya kutatanisha punde baada ya kuwa mshindi wa pili katika kinyang'anyiro cha kura za maoni za CCM akichukua nafasi ya pili baada ya nafasi ya kwanza kuchukuliwa na Mheshimiwa Nadir Abdul Latif katika jimbo la Chaani. Nadir Abdul Latif Alwardi. Nafikiri angalau kutaja hili jina la Mheshimiwa Nadir na katika hili jimbo analogombea na kumjua ni alikuwa ni mtu wa chama gani, pengine itatosha. Hii makala ni refu sana, inaweza labda watu wakahisi kama tutawachosha. Kwa ufupi, angalau watu wanufaike na hayo hasa. Naomba tuendelee na wachangiaji wengine wa kifamilia.
Okay, naweza kuongeza kitu kidogo hapo ni kwamba baada ya kutoweka kwake yeye tarehe 19, juhudi mbalimbali zimechukuliwa za kumtafuta. Amezungumza hapo mama Mwajuma, lakini akasema Tume ya Haki za Binadamu wamekwenda pia kwenye Tume ya Haki za Binadamu kutaka usaidizi katika suala hili kwa maana ya kuripoti, lakini pia wamekwenda katika vyombo vya polisi, jeshi la polisi Madema na vikosi vya SMZ vilitoa timu yao kwenda kufuatilia katika siku za awali zile za mwanzo, na majibu yaliyotoka ni kwamba katika eneo lile kama mtu amezama, wataalamu wanasema lazima bahari ingemtema, kwa maana angeonekana, maiti ingekuja juu, Lakini jengine, wale wataalamu wa kuzamia wanasema sehemu yoyote ambayo inaonekana mtu amekufa kwenye maji, basi mazingira ya ile bahari yanakuwa yanajulikana kwamba hapa kumetokezea kifo. Kwa hivyo wale baadhi ya wataalamu wanasema hakukuwa na mazingira ya kifo katika eneo hilo ambalo yeye alilokwenda kuogelea. Na jingine ambalo kwa kusaidia wasikilizaji wafahamu ni kwamba Bwana Juma wa Juma kawaida huwa anakwenda kila siku na ametungwa jina anaitwa Samaki kwa sababu ni mtaalamu wa kuogelea, na kawaida jioni akifika anavua nguo zake, anaingia baharini, anaweka gari yake juu, lakini kuna sehemu ambayo anaweka ufunguo maalumu, na sehemu hiyo ambayo hata watoto wake wanajua, na ndio maana hata siku ambayo amepotea hakuonekana tena, hakurudi. Kwa hiyo katika watoto wake, kitu cha mwanzo walikwenda pale na wakafukua katika ile sehemu ambayo huwa kawaida anaweka ufunguo, wakauona ufunguo wake, kwa sababu gari ilikuwepo juu, lakini wakakuta ufunguo. Kwa hivyo wakauchukua ufunguo na wakaanza kwenda katika vyombo vya polisi na kwenda kuweka ripoti na hatua nyingine mbalimbali zilizochukuliwa. Wameanza kupiga kelele muda mrefu, wanamtafuta mtu wao, mpaka leo hakuna dalili yoyote inayoonyesha kwamba serikali imetoa majibu au vipi. Lakini mkutano mmoja wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika katika kampeni, pia kuna video ambayo imesikika. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Bwana Mabodi alitoa kauli ya kwamba Juma wa Juma huko alipo tunamuombea na hivi karibuni inshallah tutakuwa naye. Kwa hiyo hiyo kauli familia wenyewe watajua namna gani ya kuitafsiri au kusema chochote. Kwa hiyo tumkaribishe mwingine Dida. Dida, karibu Dida, karibu.
Asante.
Kwa ufupi Dida yeye ni mtoto wa mzee Juma wa Juma, lakini wakati wa tukio hakuwepo nyumbani, yeye anaishi nje ya nchi,
No,
Alikuwepo.
lakini kadhia yote anaijua na atatueleza.
nilikuwepo,
Karibu Dida.
nilikuwepo wakati ya hilo tukio, nilikuwa nimeenda pale kwa holiday.
Ya kweli nimesahau kweli
Kwa hiyo ilikuwa tena, ilikuwa imebakia siku chache ya kuondoka, ndo ikatokea hilo hilo tukio.
kabla ya kuondoka ya kweli. Karibu, karibu Dida.
Kwa hiyo nilikuwepo na situation yote pale nilishuhudia, and yeah, ilikuwa intense. Sijui kama una suala unataka kuniuliza.
Swali letu la kwanza, wewe ulipata hisia gani wakati umepewa taarifa kwamba baba hajarudi nyumbani?
Mwanzo ilikuwa kama vile sio, maanake it's like kama vile joke maanake mtu alikuwa mwanzo alikuwa nikamhisi kama Lela dada yangu akaanza kulia sasa. Hapo ndo nikasema this is serious, na kila mtu sasa wakaanza kulia, tukaanza kulia. It was very intense kwa kweli siku ile.
Tupe kwa ufupi vile the way ulivyoanza mlivyoshirikiana na Lela pamoja na wengine kufuatilia mpaka ukafika kuondoka, kwa sababu ulikuwa unaona uzito kuondoka Zanzibar kwa sababu ulikuwa bado hujapata jawabu ya baba yuko wapi.
Ndio tulikuwa pale hivyo, tukaanza tukafuatilia, tukaenda zetu baharini kuanza kuulizia watu, lakini kipindi kile kama kila mtu atakaye unayemuuliza anasema hajaona kitu, hajaona kitu. I mean, bahari nzima mtu umekaa pale, mtu anakuuliza anasema hajaona kitu. Kwa kweli ilikuwa hai make sense. Tukawa tunaenda tukarudi, tukawa kama ndo maskani yetu pale baharini, tunatafuta mtu ambaye anaweza akasema kitu. Tunaenda maanake ilikuwa karibu time yangu yote nilikuwa pale, tulikuwa tunaenda pale baharini kila asubuhi, mchana, jioni tunaenda ili kupata ile mtu ambaye angalau atasema kitu, lakini kama watu wote kama walizibwa mdomo, hamna hata mmoja aloweza kusema chochote.
Pwani.
Na hiyo ni haiwezekani, mtu baharini, mtu anapotea au kitu kinafanyika alafu hamna mtu anayeona. Na bahari pale kuna kama soko la samaki liko bizi kweli. Ndio hivyo tukafuatilia. Lela yeye ndo akawa ndo mkubwa wa kufuatilia kwa makesi ya kesi za polisi, kwa vile alikuwa yeye ni mjuzi zaidi pale kuliko mimi. Yeye na mama wakaanza kufuatilia polisi hivi na hivi, lakini ndo kila kona inapoguswa kila mtu anaachia ngazi. Kama vile mimi nilivyohisi ni kama vile watu walikuwa wananyamazishwa, msifuatilie hili jambo.
Mpaka imekaribia time ya kuondoka, roho yangu ndo ilikuwa nzito, lakini itabidi ndo niondoke, time yangu ishafika. Kufika huku ni masimu tu kila siku, ilikuwa vipi, any news hivi na hivi, kinaendelea vipi, lakini ndo mpaka leo nothing. Kwa kweli, na hatujakata tamaa, bado tuna hope something itakuja.
Salma, naomba kidogo nimuulize swali swali moja Bi Hadija.
Uh, Khadija. Ah,
Sijui wamechukua hatua gani kutokana na kauli ya aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Mabodi aliposema kwamba huyu mtu tutakuwa naye karibu. Maanake hii kauli kidogo ina viashiria kwamba yeye alikuwa anafahamu wapi yupo na pengine anajua sababu za kwa nini wamemchukua. Na kauli kama hii nataka kuifananisha na kauli ambayo aliwahi kuitoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati amekamatwa msanii mmoja anaitwa Roma. Aliwahi kusema kwamba Roma tutakuwa naye weekend inayofuata, na kweli alikuja baadaye akapatikana hiyo weekend ile inayofuata. Sasa sijui nyinyi kama familia, kutokana na uzito wa kauli kama hii kuna hatua gani mumechukua kwake yeye binafsi au kwenda kwa jeshi la polisi kuwaeleza? Maanake naomba kufahamu kuna hatua yote ya ziada mmechukua, maanake ni kauli ambayo inaashiria huyu mtu anafahamu nini kinaendelea katika kadhia hii. Asante.
Kwa kweli alitupa kama hope fulani, tulikuwa kama ndo tunajua haya yakimaliza haya masherehe manini atatoka. Tulikuwa tuna hope fulani. Nakumbuka kuna kipindi nafikiri mamangu Mwajuma alijaribu kumpigia simu, sikumbuki iliishia vipi, nafikiri hakumpata au alimpata, lakini alitoa kama hope, tukajua atarudi tu, lakini siku zimeenda hajarudi. Lakini ilijaribiwa kufuatilia, alitakiwa kupigwa simu, nafikiri hakupatikana na polisi pia tulienda tuna kila mtu anayo clip kwenye simu vile kuonyesha ushahidi, this is what happened, kama huyu mtu alisema hivi, lakini pia hamna mtu aliochukulia kitu serious. Kwa watu wengine, kwetu sisi kilikuwa ni serious video, umetolewa news kama ile ilikuwa is a big news, lakini kwa watu wengine ni kawaida tu, ni mkutano tu. Hiyo ndio ilikuwa nahisi.
Eh, sama, samahani, unaweza ukatusaidia ukaicheza hapa, labda kwa wengine ambao hawajabahatika kuisikia au kwa faida yetu sote hapa tufaidike, tuisikie nini hasa alikisema.
Okay, mtaweza kunipa muda kidogo ni nitoe kwenye
Sawa, sawa. Wewe wakati unajiandaa, nafikiri Salma atamkaribisha mtu mwingine.
Haya, Lela network yake mbaya, lakini sasa wakati tunamsubiri Lela, nitamtafuta kwa huku tu. Mama Mwajuma anaweza akatuambia kwenye jitihada ambazo, kwa sababu wakati anakwenda kuogelea kule kunakuwa na wavuvi. Sasa je, wamewahi japo mara moja kufanya mahojiano na wavuvi kuwauliza? Karibu.
Ah, kwa kweli tangu siku ya mwanzo wavuvi na wale wanaofanya kazi pale wote tumefanya juhudi kubwa ya kuwauliza, lakini kwa mara ya mwanzo kulikuwa na mmoja ambaye alituambia kwamba huyu mtu sisi tunamjua sana na anakuja hapa na leo pia tumemuona ameingia hapa kaogelea, akesha akatoka, akakamua bukta yake maji, akafanya mazoezi, akarudi tena kukosha michanga ambayo baada ya kusha kufanya mazoezi, anatueleza yule jamaa. Akarudi tena kuukosha bukta yake, wakati huo maji yako magotini, anatuambia. Akakosha bukta yake, anasema akakohoa, akakohoa sana, lakini tena anasema yeye baada ya hapo akaondoka, hakujua tena kilichotokea. Sasa kila mtu utakuta hadithi yake yote atakwambia, atafikia pahala atakwambia, mimi tena sikujua aliendelea wapi, kwa sababu mimi nilikuwa na shughuli fulani. Kila mtu atakwambia hivyo, ila baada ya muda kuna mtu alikuja kuniambia palikuwa na kijana pale. Huyo kijana kila siku na yeye anakuwa anaenda kuogelea pale pamoja na mume wangu. Sasa ilipofika time ya kuondoka, yule kijana akaondoka, akamwambia, "Vipi mzee kuondoka?" Akamwambia, "Ah, mie bado kidogo." Sasa yule kijana simjui mimi, lakini hiyo hadithi ndio hizo hadithi za kuambiwa tu baada ya tokeo lishatokea. Anasema yule kijana akaenda zake, kwenda zake sasa akawa na wasiwasi kidogo, ah, mbona huyu mpaka sasa hivi leo hajataka kuondoka? Lakini na yeye ndio alikuwa tayari yuko juu. Sasa yule kijana wakati anaenda anageuka nyuma huku anamuona yeye anazungumza na watu watatu, anazungumza na watu watatu akiwemo mmoja mwanamke. Sasa yule kijana akaona basi kila kitu sawa, yeye akaenda zake. Kwa baadaye tena ndo anakuja kusikia hiyo habari kama kapotea. Sasa huyu kijana mimi simjui, lakini watu walizungumza mazikoni hizo habari, kuna mtu akasikia ndo akaja kunambia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni vya kusikia, yaani kila kitu we ni cha kusikia, hakina ushahidi. Ukiutafuta ushahidi hasa wa ukweli huupati, hakuna mtu anakubali kukupa ushahidi. Hilo ndo tatizo kubwa ambalo tumelifesi pale. Watu wanamjua, wanampenda, wanamuaminia, yaani wote wanamjua wenyewe, wanafurahi naye, wanafanya kila kitu, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye kakubali kutoa ushahidi kwamba labda huyu mtu hivi. Ila siku ile ile ya tukio pia zilikuja habari kwamba kuna mtu alikuwa kwenye daladala, wakati sisi tunafikiria labda huyu mume wangu amekufa maji. Kuna mtu yuko kwenye daladala akasikia kwamba kuna mtu katika nini hii bahari za Mazizini, kuna mtu kaenda kuchukuliwa, kachukuliwa na watu wamevalia nguo za kimuungano. Lakini pia hiyo ishu haikuja juu kwa sababu yule alokuwa na ushahidi huo alikataa pia kutoa ushahidi, hakutaka kutoa ushahidi tena. Kwa hivyo hapo ni uwazi, na pamoja na hizo information tulizokuwa na wale wazamiaji na nini, ni uwazi kwamba mume wangu hakufa bahari, kachukuliwa.
Shukran sana mama yetu Mwajuma, na pole kwa mtihani huu wa kipindi cha miaka 3 hii sio midogo, na tunajaribu kuvaa viatu vyako, lakini kwa kweli havitutoshi.
Asante.
Pole sana kwako na kwa familia yako. Dada yetu Hadija anatueleza kwamba tayari anaweza kuicheza clip.
Asante.
Unmute mic yako alafu uweze kuplay hiyo clip tuisikie. Yes.
Sawa,
Kila mgombea awe nayo moja. Hivi sasa
nasikia.
Tunasikia vizuri, tunasikia vizuri.
zishafika na tunaomba mfike ofisi kuu kuja kuchukua kwa maelewano tutakayoelewana, ili ya humu ndiyo yatakayokwenda kuelezewa. Lakini shekhe alizungumza maneno mazuri sana, singependa kuchukua muda mrefu. Unalolitaka pengine lisiwe. Mchakato wa uchaguzi ulikuwa mgumu sana, hasa kwa sisi wachambuzi na wapembuzi. Lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele, kama alivyosema walionitangulia. Nafasi anatoa Mwenyezi Mungu. Kazi kubwa imetukuta, vielelezo vingi, lakini hata ufanye nini, kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia huwezi kupata. Tunamwombea ndugu yetu Juma wa Juma, Mwenyezi Mungu ampe subra huko aliko. Inshallah tutakuwa naye kipindi kifupi kijacho. Tumwombeni dua kwa sote. Kwa hayo machache nilisema kwamba sote tukae hapa katika mshikamano, ama sivyo? Mshikamano oye! Mshikamano!
Potea atapotea na tutaongoza jimbo la Chani.
Ilikuwa kidogo imeunganishwa na ya video ya Nadir alikuwa anasema watu kupotea, wamepotea. Sijui kama mmesikia vizuri.
Ya, mimi binafsi nimesikia, imesikika hiyo kauli.
Ndio.
Subiri niweke tena,
Yangu mwenyewe ndizo ndo zilokandamiza maadui wote, na mara hii tutawakandamiza. Kama kufa atakufa, kupotea atapotea, na tutaongoza jimbo la Chani.
ndo mwisho.
Asante sana kwa kweli, nafikiri itaweza kuwa ni mwanga mzuri katika haya mazungumzo yetu ya leo, angalau tuta
Ngoja nisaidie kidogo kwenye hii hilmi hiyo ya Nadir. Nadir ni walikuwa wanagombea jimbo moja yeye na mzee Juma wa Juma katika jimbo la Chaani, na mzee Juma wa Juma kati kule alikuwa akionekana kama alikuwa na nafasi kwa sababu ye yupo katika kwenye siasa muda mrefu na serikalini muda mrefu. Sasa wakati naombwa dua, tuko kwenye kampeni, Nadir watu wanaomba dua wakaitikia amin. Sasa hiyo kauli ya Nadir imekuja kutokana na hiyo dua, akasema hizo amin hizo hiyo dua hizo ndo zinazo tutawaangamiza, kama kuangamia wataangamia, kama kupotea watapotea. Kwa hiyo alikuja baada, alisema maneno hayo, kauli hiyo ilikuja baada ya kuombwa dua, baada watu walikuwa wakati wanaitikia amin amin, ndo akasema hivyo, yeah. Sasa na baada ya hapo nadhani tumkaribishe Tumkaribishe ndugu yetu Abdurahmani Juma wa Juma ambaye yeye kwa miaka mingi hajaja Zanzibar, na tukio hili la baba limetokea wakati yeye hayupo. Kwa hivyo anaweza kuzungumza kile ambacho yeye amehisi na feelings ambazo alikuwa nazo na nini anafikiria. Karibu kaka Abdurahmani.
Okay, sawa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Asante. Mimi ni Abdulrahman Juma Juma. Kwanza ningetoa shukurani kwa hichi kikao kwa wahusika wote. La pili, kama alivyoeleza mama yetu hapa Salma kwamba mimi nilikuwa sipo, lakini nilipopata habari nilishtuka sana, nani sikuweza kuamini na nikaanza kuwapigia simu wahusika tofauti na member of the families, yani wakaniambia kwamba hili jambo wanalifuatilizia, nikaenda na mpaka sasa hivi hatujui kitu gani kilichoendelea. Wengine wanasema amezama, lakini sasa hivi hatuamini kitu gani kilichotokezea kusema la kweli. Lakini vile vile nikaendelea kuulizia ulizia watu wengine tofauti, wanaambia kwamba wao wameambiwa kwamba huyu mtu yupo na yupo kwenye hali ya usalama kabisa, lakini hawaambiwi yuko sehemu gani. Ni jambo kweli la kukasirisha kweli, lakini serikali ni serikali, ni kitu ambacho kikubwa, huwezi kupigana nacho hapo hapo ukashinda, lakini kusema kweli na shukurani kubwa kuona jitihada kama hii inaendelea katika kumtafuta mzee wetu, at least katika kujua kitu kipi kinaendelea.
Asante sana kaka Abdurahmani kwa maelezo yako. Dida, unataka kuongea?
Amerudi.
Kuna ndugu yangu Sabahi huyu hapa.
Ah, okay, haya, haya. Karibu Sabahi.
Asante, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Asanteni kwa kuja katika hichi kikao. Mie sina mengi ya kuongeza, ili nawaomba nyote mutusaidie kusambaza awareness, yaani hii story bado isaidiwe kusambazwa. Nitaweka link ya ile newspaper, tafadhali na kuombeni muendelee kushare na mutusaidie kusambaza hii news ili isisahauliwe. Asanteni.
Okay, shukran sana Sister Sabah. Leila, unaweza ukawasha maiki yako hapo tukakusikia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Alaikum salam warahmatullah.
Karibu na amejiunmute tena, amejimute sijui
Ana tatizo la network huko alipo shamba hili.
Eh, mie nina tatizo la network, niko out of town.
Oh, okay.
Haya, karibu basi, karibu ongee.
Eh, haya, nakusikiliza. Mna
Wewe tupe muhtasari wa tukio lote ambalo wewe umelishuhudia na ufuatiliaji wako na wapi umefikia na nini matarajio yako.
Oh, ufuatiliaji wangu ni kama ule tuliofanya mimi na mama yangu alioelezea hapo, kama tumefanya jitihada zote zinazowezekana kwenda polisi, kufuatilia watu, kuwauliza masuala haki za binadamu, lakini hatujafanikiwa kupata jawabu lililokuwa sahihi kuhusiana na baba yetu.
Mimi kwa kweli kipengele cha kauli ya Mheshimiwa Juma Mabodi pamoja na Mheshimiwa Nadir kimenipa ugumu kwelikweli.
Mm.
Nyinyi kama familia, kauli hizi mbili mnazichukulia kwa uzito kiasi gani? Na mkizichukua hizi mkiwapelekea labda vyombo vya ulinzi na usalama kutaka kuwaambia juu ya wapi alipo mzee wetu, wao wanajibu nini katika klipu hizi mbili ambazo zimechezwa hapa?
Mm. Siku baada ya kutoka hiyo kauli ya Mabodi, mimi nilitoka na hii video, hii clip, nikaenda zangu polisi. Kwenda polisi nikawaonesha, nikawaambia kama hivi haiwezekani huyu mtu atamke maneno kama haya wakati mtu hajalewa, ushanifahamu? Wakati mtu haja wakati mtu hajalewa wala si mgonjwa wa akili.
Eh, endelea.
Kwa hiyo mimi ninachoomba kuwa aitwe huyu Mr. Mabodi ahojiwe kuhusiana na matamshi aliyotamka, kwa sababu matamshi yanaweza kumfunga mtu. Kwa hiyo wakasema wao wakamwita, walivyomwita, walivyonijibu mimi baada ya kwenda siku ya pili kusikiliza majibu, wameniambia kuwa manake Mabodi kasema yale maneno kasema tu, hayuko serious, and I was like, what's the fuck, aongee vipi hayuko serious, akae kwa nkiriri na watu kibao, na yeye mtu anaoheshimika, mtu anotambulika, akakae aongee. Hiyo ina make sense? Mimi it doesn't make sense kwenye my head.
Pole pole sana dada yangu, najua mnapitia kwenye wakati mgumu sana katika jambo hili, maanake hamfahamu mzee wenu wapi alipo na uko aliko anapitia magumu gani. Kwa hiyo kwa kweli poleni sana.
Mm.
Sisi kama binadamu wenzenu tunao wajibu wa kuhakikisha kwa namna moja au nyingine tunashirikiana na nyinyi kuhakikisha wapi alipo mzee wetu.
Lazima tulibebe hili katika ubinadamu wetu.
Eh, nashukuru sana mimi kwa hilo.
Salma, tupe mo, tupe tupe mwongozo.
Heri, nashukuru hasa.
Salma, naomba utuongoze. Tunafungua maswali kwa wachangiaji wengine, au bado unataka kusikiliza maoni ya watu wa familia?
Nadhani tuendelee na maswali. E, ongoza nani Hilmi, wakaribishe.
Ndio. Okay. Mama au dada Rosemary, tafadhali karibu.
Asante. Kwanza nitoe pole kubwa sana kwa familia. Yaani kuna mambo ambayo ukiyasikia huamini kama yanatokea, yanaudhi, yanakera, yanatia hasira. Lakini labda tu niseme mimi navyoona mahali wapi pa kuanzia kwa kuangalia ukweli, yani issue, facts na issues. Ukweli kwa nilichosikia, ukweli ni kwamba baba yetu hakuzama kwa sababu kuna kila ushahidi kutokana na hata hawa ambao hawajakubali kutoa ushahidi kwamba hakuna habari ya mtu anayejua kuogelea na ambaye ameenda kwenye shughuli zake za kawaida akazama. Kwa hiyo mimi navyofikiri kwanza hilo ni kuliondoa. Ukweli wa pili ni kwamba pako mahali pa kuanzia na pa kuanzia kwanza, kabla ya hapo niseme tu kwamba ukweli wa pili ni kwamba ni kweli watu wamekuwa wakitekwa na tunajua anayewateka ni nani. Wamekuwa wakitekwa na serikali. Kwa huku bara, kaka, ulitolea mfano wa Makonda, lakini mfano mwingine ni wa habari ya Azory Gondwa baada ya yule mwandishi wa habari aliyechukuliwa na serikali kwa sababu alikuwa anaandika habari ya mauaji ya Kibiti. Kabudi, waziri wakati wa mambo ya nje, kuna wakati aliulizwa na chombo gani akaropoka akasema amekufa. Kwa hiyo habari uhalisia wa tatu ni kwamba Mabodi Abdalla Juma Mabodi, naibu katibu mkuu wa chama tawala, hawezi kutania na hawezi kutania kwenye mkutano wa hadhara. Bahati nzuri kwa familia, mko very smart, mna hiyo clip ambayo iko very clear. Fact ya tatu, polisi hawezi kumfanya kitu chochote Mabodi. Mabodi ni mkubwa sana kwa polisi, kwa hiyo wala familia imeenda tu kwa ushahidi, lakini wasingetegemea kupata majibu. Ninahuzunishwa nikisikia haki za binadamu au watakuwa ni Zanzibar, Salma ni wale Zanzibar Law Society au Zanzibar whatever center. Nasikitika kwamba pamoja na kukutwa hawanishawishi kwamba wanafanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi nafikiria jinsi gani pamoja na hizi platform za kupiga kelele, lakini kuna sababu ya kupiga kelele kwa kupeleka mahali sahihi. Tuna pahali pa kuanzia. Pa kuanzia kwanza, tunajua ukweli kwamba mzee hakuzama. Mahali pa kuanzia pawili, tunajua kwamba ni kweli serikali inateka watu, inawapoteza, inawaumiza, inawaua. Hiyo tunalijua pia. Mahali patatu tunajua imeshawahi kutokea. Kabudi Makonda mmemtaja, alizungumzia. Bahati nzuri leo Makonda alirudi kweli, bahati mbaya wa Kabudi hakurudi, lakini Kabudi amesema na iko kwenye eh, ime, ime yani taarifa ziko zinazoeleweka. Mahali pa kuanzia, bahati nzuri Mabodi ametuambia baba yuko wapi, labda hajatuambia yuko wapi, lakini ametuambia anajua alipo. Mtanisaidia kina Hilmi na kina Salma, yenyewe ni waandishi wa habari, ni mahali sahihi pa kuanza, wala tusiendelee kupotea muda. Lazima Abdalla atuambie taarifa alizonazo na atuambie kwa uhakika. Swala kwetu sisi ni kwamba kwa huyo alipo Mabodi ni nani anayemweza? Polisi si mahali pake, kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko polisi. Kwa naibu katibu, ina maana mkubwa kwake ni katibu, sijui kwa huko hamna nini, sijui ndio katibu ni wapi, sijui ni mwenyekiti wake, lakini tukiamua kutumia kisiasa, lakini njia nyingine ni kutumia kisheria. Ni lazima ifike mahali huyu bwana aitishwe mahali ambako anaweza akaulizwa maswali. Sasa baada ya kuangalia habari ya Legal nini, najaribu kufikiri na niseme tu kwamba jana kwa huku bara tumekuwa na kesi aliyofungua Maloto, na mimi jana nilikuwa mahakamani, inayosema ni lazima DPP afanye uchunguzi atake asitake, kwa habari ya ndugu zetu wote waliopotea katika mazingira kama hayo. Sasa sijui kwa namna hiyo kama kunawezekana uwezekano wa kuunganisha hiyo kesi katika majina yaliyotajwa, sijui, lakini tumetaja waliopotea, yani habari za wote ambao tunajua, na ni hao ni wachache tu, kama huyu baba yetu ambaye kwa sababu wana nafasi katika uongozi. Lakini hebu fikirieni ndugu zetu zangu wangapi ambao hawana nafasi ya kufanyiwa hivyo. Hatua nyingine ni kutafuta mwanasheria mwenda wazimu ambaye ana uwezo wa kutumia legal na kutumia advocacy. Ana uwezo wa kwenda mahakamani na anaweza kutoka nje akapiga kelele za ajabu, ili mambo yafike kama yalivyofika kwa kina nani Biswalo kwa sasa hivi, kwa sababu kuna mtu alisema mimi nitasonga nalo mbele mpaka Mbele. Niwakumbushe tu katika kesi ya Stella, na jana pia mahakamani nilipata neema ya kumsindikiza Madeleka, ni ndugu yake ambaye yuko Denmark, baada ya dada yake kuambiwa ameenda kituo cha polisi Mburahati na amejiua. Miaka 2 baadaye, tangu mwaka 2020 ndio waliweza kwenda mahakamani na hukumu imetolewa, mwili wa Stella ufukuliwe, ijulikane ni kweli kajinyonga. Kaka wa yule, na nataka niambie familia nisiwakatishe tamaa, niwaambie mateso haya ni ya wengi. Kaka wa Stella ukimsikia utazimia, anasema naenda mochari nakuta maiti ya dada yangu, vitu havieleweki, halafu naambiwa amejiua. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima kwa umoja wetu tuingie ujasiri ili tukatae mambo kama haya yasitokee familia nyingine, lakini wakati huo huo tusimame na hii familia. Namna ya tatu, Salma, si utaniambia familia, nisishapenda kuongea hapa kwenye platform. Kwa nyuma naweza kidogo, kwa sababu nasema katika njia hizo pengine ni kwenda kwa mtu ambaye Mabodi anaweza akamheshimu kiasi cha kutosha kumkalisha, kumsikiliza. Nilikuwa namfahamu baba yake Mabodi, lakini najua ni marehemu. Lakini mmoja, kwa sababu uzuri wenyewe wenzetu wa Zanzibari mmeshika dini, mtu ambaye anaweza kwenda akamwambia kwa kitabu hiki, nataka mtoto wako aniambie ukweli, huyo mtu mimi ninaweza nikawafahamisha mahali jamaa, sio kwamba ni mganga, ni mtu ambaye ni jamaa yao karibu. Nataka kuamini kwa sababu baba yake alikuwa anaheshimiana naye, bila shaka na huyo naye atamheshimu, ambaye atamwangalia usoni, atamwambia we mtoto, sema na hii familia. Mimi nafikiri katika hizo njia tatu, pamoja na hizi zingine tuendelee, kwa sababu tukuweka ushahidi, lakini njia ya mahakama, njia ya kuangalia kwamba hii kesi inaunganishwa na kesi zilizokisha endelea huku bara, mtatuambia kina Salma nyie kama sheria zinaruhusu hivyo, njia ya kumtafuta mwanasheria mwenda wazimu ambaye ana ujasiri wa kusimama, kwa sababu tunachotaka ni kujua ukweli. Mungu asaidie tu arudishwe kama alivyo, lakini hata kama sio, tujue ukweli, mambo yalienda vipi. Na njia ya mwisho ni hiyo kwamba kwenda kwa watu ambao yeye anaweza kuwaheshimu, waka familia ikaongea naye ikawaomba, wakakutana, yule bwana akaitwa akaambiwa, hebu tuambie, hata kama atasema ni off the record, ama hata akasema it's na nini nini without prejudice, lakini kusemekane na huyu bwana Mabodi awe na haki ya kututendea haki kwa kusema, kwa sababu hii maandishi ndio tunasema asante kwa teknolojia, haiwezi kufichika, haiwezi kutanihika, haiwezi kuwa mchezo. Yule bwana aliyesema huko nyuma tuliyemsikia maneno ya kuumiza sana, inawezekana naye tukaambiwa hatuna ushahidi, alisema tu ilikuwa ni jazba, lakini kwa huyu ambaye amesema hakuna namna anaweza aepuke, labda mahakama ije iseme kwamba huu sio ushahidi. Mimi ndio mawazo yangu. Poleni sana familia, yaani mnavyoongea tunataka tuwaambieni hamtuoni, bila shaka hatulii machoni, lakini mioyo yetu inauma sana sana sana. Huwezi kupata, sijui mnalalaje, lakini ni Mungu tu ambaye aliliruhusu hili, mwache akalimalize mwenyewe. Poleni, tuko pamoja kama Watanzania.
Asante sana.
Asanteni, asante Salma, asante.
Shukran sana mama yetu Rosemary, umegusia sehemu nyingi na mwisho kabisa umetoa maneno ya hekima na faraja na umetoa ushauri, na nafikiri hilo la mwisho la ushauri vile vile nafikiri unayo namna ya kumfikia Salma ili muweze kulitekeleza. Ningeomba nimkaribishe Babu Haji alafu atakuja Hamis. Babu Haji, karibu.
Naam, Hilmi, assalamu alaikum. Sheikh Mohamed, nakushukuru
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu.
shukran. Nakushukuru pia Sheikh Mohamed kwa kunitumia ualiko hapa chini kupanda hapo juu kuja na mimi kutoa angalau pole yangu kwa wanafamilia. Ni, ni faraja, ni faraja kuanza kuwa nanyi hapa na poleni sana kwa yaliyotokezea.
Asante
Bi Mwajuma nadhani ni mke wa Bwana Juma na uko na watoto wako hapa wanafamilia. Poleni sana. Nadhani nimemsikia hapa Abdulatif, sina hakika kama huyu ni Abdulatif ambaye mimi binafsi niliwahi kusalimiana naye kwa ajili ya kuonesha sympathy ya hichi ambacho kwamba kimetokezea kwenye familia yake.
sana.
Na wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana, naamini kwa wanafamilia kuweza kutoa taarifa, kwa sababu na inavyoonyesha hili suala limo kwenye utafiti wa pengine wa kipolisi, wa wapelelezi kutaka kufahamu chanzo. Miaka imepita ni mingi sana, mzee wenu hajaonekana. Mnachotaka kujua ni iwapo yuko hai au bado au ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie awe yuko hai muweze kukutana naye kwa salama.
Lakini kuna baadhi ya mambo hapa kidogo mimi yamenikwaza kidogo, na wanafamilia, ningeomba kidogo mtusaidie.
Ndio.
Mzee Juma alikuwa ni mtu maarufu sana na bado ni mtu maarufu sana, ni kiongozi mkubwa aliyeshika nyadhifa kubwa sana kwenye serikali. Kupotea kwake lazima kuitikisha serikali. Sasa labda mngetufafanulia kama inawezekana, kama nilivyosema awali kwamba kama ikiwa hili swala limo kwenye pande za upelelezi ni vigumu, lakini mumewahi nyinyi wanafamilia kutoka mkaenda kuomba kuonana na kwanza rais, iwapo mulikwama kwenye suala zima la kupata taarifa za kutosheleza kwa upande wa wapelelezi wanaoshughulikia kesi hii, kwa sababu kwa huku nje tunakoishi sisi, kesi za upelelezi za namna kama hii huwa hazifi. Wanasema wenyewe you can run but you can't hide. Uliyefanya tendo lazima kuna siku watakunyaka tu, hata iende miaka 100, lakini kesi yako kwenye faili, wapelelezi wanakuwa hawakosi kufanya kazi, wanaendelea kufanya kazi. Sasa mengi mlioeleza hapa ni kuhusiana na Bwana Juma Mabodi na pengine hiyo clip nyingine iliyotoka kwenye hiyo mkutano wa hadhara, lakini mungefuatilia kwenye zile core area ambazo kwamba ni idara ya upelelezi, na ikiwezekana muende mkamwone rais personally, mwelezee kilio chenu. Matatizo haya kwa mbali ya mzee Juma wa Juma yashawatokezea nadhani wanafamilia wengi wanyonge ambao nadhani na wao wana majibu, wana masuala mengi ya kuulizia pengine ya kilichojiri, na kinachosikitisha zaidi ni kwamba mara wakati mwingine ni rahisi kufanya jambo, lakini namna ya kutafuta mbinu ya kulimaliza lile jambo inakuwa kuna utata. Sasa waliopata maafa ya kupoteza roho zao wanakuwa sasa kuna watu walianza sasa, baadaye namna ya kuyamaliza yale mambo kwa kuwasaka waliofanya lile jambo, hapa ndipo kunapokuja challenge. Kinachoonyesha hapa pengine kwa mzee Juma huyu alikamatwa, kama yupo kwenye sehemu amehifadhiwa, fahal murad, lakini sasa ishu hapa ni kwamba pindi akiachiwa paanzwe vipi? Kwa sababu nyinyi wanafamilia mtataka kufahamu, mnaweza mkafungua kesi, mtataka mfuatilie muweze kujua kulitokezea nini. Sasa ndio nikasema mara nyingi watu huanza kufanya mambo halafu namna ya kuyamaliza yale mambo inakuwa sasa ni kitanzi na ni tatizo. Sasa demand yenu nyinyi inaonyesha ni kwamba mnataka mumpate mzee wenu, lakini ana haki vile vile ya pengine ya kuweza ya nyinyi wanafamilia kutaka kufahamu kulijiri nini. Sasa hii ni kesi ambayo ni kusema kweli ni very sensitive, ni kama zilivyo kesi za watu wengine ambao zimetajwa hapa na watu wengi ambao kama pengine walikumbwa na mitihani kama hii, lakini wanafamilia mumekwenda kuonana na rais au viongozi husika wa juu personally au kwa officially, mkiwa na mwanasheria wenu kufuatilia hili suala kwa kuzingatia kipindi kirefu ambacho kwamba kimepita, mbali ya hizi hotuba ambazo tunazisikia za wanasiasa kwenye majukwaa ambao walitoa baadhi ya statement ambazo nadhani kwa watu wanaofanya masuala ya forensic na masuala ya upelelezi wanaweza wakawa na hint ya wapi pa kuanzia, pamoja na hawa wavuvi mliowataja huku Kizingo au si sehemu gani hii alipokuwepo, pia nadhani na wao wangeliweza kuweza naweza kusema kwamba source za information mnazo. Mnachotakikana hapa ni follow up ya kuweza ku trace down mkajua huyu mzee yuko wapi na alikumbwa na mtihani gani. Mimi sina utaalamu wa masuala hayo na naomba ni kupeni mkono wa pole sana kwa kilichotokezea nyinyi na wengine wote ambao kama walikumbwa na kadhia kama hizi. Kwa hivyo mwe pole na Mwenyezi Mungu ajalie mkutane na mzee wenu na wengine wote ambao wazee wao bado wanawatafuta ndugu zao waweze kujua utatuzi wa kipi kilitokezea na wao waweze kupata angalau majibu yanayostahiki. Asante, shukran.
Asante sana.
Shukran sana Babu Haji kwa input zako. Kaka Abdul au dada yetu Hamida, sijui uko katika hali nzuri, unaweza kuchangia.
Salamu alaikum.
Okay, waalaikum salam, karibu.
Mie ni yule Miss Juma, ni Leila tena, Leila Juma Juma.
Naam, karibu.
Nilikuwa nataka niongee kuhusu hayo maneno mawili uliongea kuhusu sasa hivi, kuhusu kwenda kwa rais, kuhusu kujitahidi. Naomba kukujulisha kama hizo njia zote hizo tumejaribu kufanya, lakini hata tukitaka kufikia karibu na rais kunatolewa jambo jingine, hatuwezi kumfikia kwa sababu kama mamangu alivyosema, alienda mpaka ofisi ya rais, tukaandika barua, ikafuatiliwa kila kitu. Baada ya kuonekana kuna muoneko fulani, Yani yule mtu pia naona kaondoshwa kazini baada ya muda. Kwa hiyo kwa jitihada tumejitahidi sana na hatuwezi kufika mbele kama mtu alotia moto ndo yule yule sisi tunamuendea kwenda kuzima moto, hutoweza kufika mbele.
Ah, poleni sana, iko mwisho wake hili. Kila lenye mwanzo basi linao mwisho wake, na inshallah kheri, pengine kupitia pengine kupitia hili, kupitia nyinyi mnaweza mkawa mlango wa kuyakomesha mambo haya.
Inshallah, inshallah. Eh.
Kwa hiyo haya mnayoyapitia sasa hivi yataleta heri tu kama, kama ambavyo.
Mm. Inshallah. Na pia mie huwa najiuliza, mfano kama hili jambo wao hawahusiki, eh? Kwani ni tuhuma zote hizo wanazopewa hawajibu chochote
Hamida, naona umewasha mic yako hapo,
Eh,
kwenye
karibu uchangie.
Salamu alaikum.
kwenye
Salamu alaikum, habari za jioni za usiku.
Wa waalaikum salam wa rahmatullah, karibu sana.
Aya, asante. Mimi kwa kweli kwa kuchangia kama hapo huyu Haji alivyoongea na mimi nilikuwa naye pamoja hivyo hivyo kuhusu suala hili kulifikisha kwa rais, ushaona. Lakini sasa nashangaa hivyo rais atakuwa halijui hili swali, kwa sababu huyu mtu kagombea katika awamu yake, sio awamu ya Shein. Of course watu wake wote atakuwa anawajua alogombea na hii issue anaijua, why kimya mpaka leo? Hajastamka kitu rais. Ushanifahamu? Sasa sijui tukenda tunaanzaje kwa rais, atakuwa hajui kweli rais ili jambo kama limetokea au nini, hajui? Hapo ndo najiuliza kitu hichi, ushanifahamu? Na nyinyi hebu tafakarini, yani tangu siku zote hizo rais hajatamka chochote, akaitisha kama sijui watu wake, akawaita watu I mean, walopata haya majanga I mean family, akawauliza jamani, imetokea hichi, kwa hiyo tunafanya hivi kama rais, kwa sababu jambo kubwa hili lililotokea.
Eh,
Hivyo rais atakuwa hajui kweli? Mnahisi nyinyi ili swali? Na kama anajua why kanyamaza kimya rais? Tunamfuatilia kwenda kumuuliza nini kwa mfano?
Na mie ndo hapo niliposema kama mimi ndo hapo pia niliposema kuhusiana na rais, kama yeye rais, mfano yeye ni rais, anazisikia hizi tuhuma zote hizi na viongozi wake wanazisikia hizi tuhuma, kwa nini hajazikataa hizi tuhuma au hajazikubali?
Ndio hilo mimi nauliza.
Kama mimi mtu ananituhumu kitu fulani, lazima nitasimama niseme mimi siye au mie ndiye, au sivyo? Kwa hiyo na wao walikuwa wanatakiwa awamu ya serikali ya mwaka huu au huo mwaka uliopita, walikuwa wasimame wazijibu hizi tuhuma.
Ndiyo, kwa sababu kagombea kipindi chake hichi, kagombea hakugombea kipindi cha Shein na yumo katika gurupu lake ili kumwekea mambo yake sawa.
Eh, eh, laki,
Of course na yeye alikuwa na yeye achacharike katika hili swala. Hivyo rais kweli hajui hili swali?
na ukitizama sasa hii nchi hii inayo ukiangalia kwenye hii nchi zipo kesi nyingi za kufanyiwa watu kama hivi.
Mbona kimya kimezidi mno?
Kuna yule mzee yule alitamka maneno mawili matatu tu yule akakamatwa na mzee wa miaka 80. Serikali nzima inaenda kumpiga mzee wa miaka 80 kwa kitu gani? Kwa kutamka maneno matatu. Kwa hiyo hizi sifa hizi zipo kwenye hii serikali, ilikuwa wao hawapaswi kunyamaza kimya juu ya jambo hili, kwa sababu hizi sifa wanazo.
Sisi tunataka any chance ya kumfikia huyo rais, lakini ndo hatujaipata hiyo fursa. Tunataka hata sasa hivi tuambiwe twende, tunataka.
Pengine labda nitakuwa mawazo yangu labda si sahihi sana, lakini pengine kwa sababu mnajua rais ana kawaida ya kufanya ziara maeneo tofauti, labda mnaweza mkakaa memba wa familia siku ya ziara pale, kama ambavyo tuliona baadhi ya watu wakifanya katika awamu ya Magufuli, walikuwa wanakwenda kwenye ziara zake na wanapeleka vilio vyake pale, hata kama wanazuiwa, wao wanakwenda wanamwambia kuna jambo zito, wanawasilisha pale pale, na wengine hufanikiwa wakatatua matatizo yao pale pale, labda pengine.
Mhm.
Watu wa kas, watu wa kaskazini washamfata kwenye ziara zake, hana nalojibu hata mmoja.
Oh, okay, okay. Basi naomba tumsikilize dada yetu Farhab amepanda hapa aweze naye kutupa mchango wake. Na kaka Abdul uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Ah, okay, basi karibu Abdul, alafu atakuja Farhab.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mi nilikuwa niko njiani lakini nilikwenda sambamba na kumsikia Mr. Haji pamoja na Anti Hamida. Kusema la kweli kuna maneno hapa ameingia kidogo au hiyo statement ambayo hata mimi napata nayo mashaka makubwa sana.
Na mimi binafsi yangu kwamba nilikuwa nimo katika kipindi cha kampeni, nilikuwa katika harakati za kumpigia kura mheshimiwa, kumpigia kampeni Mheshimiwa Mwinyi. Lakini kwamba the way nilivyokuwa na campaign, kuna baadhi ya vitu nikawa navisikia na nilikuwa najaribu zangu kitu gani kimeweza kimetokezea kwenye familia, lakini kusema la kweli sikuwa na mtu ambao kuweza kuniendelezea story, yani kama something happened, watu wanajua kitu gani kinachoendelea. Na hata hivyo siku kati za kuendelea, maanake ni katika nikamkabidhi kiongozi mkubwa kidogo katika nchi kwa wakati ule, nikamwelezea hiyo scenario, akanambia bwana, inawezekana mtu fulani ndio amefanya hivyo, na ningelikuwa mimi katika wakati wangu ni katika mjini Magharibi basi au ni katika wilaya Magharibi au mjini Magharibi, basi ningechukua jitihada moja mbili tatu nne tano. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba baadhi ya watu wanajua uhalisia wa hili suala, lakini wanalifumbia macho na kiukweli kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba imeonekana kwamba hata katika hizo points za presidential posters zilikuwa zinavyokwenda zilikuwa maana yake kwamba ameshiriki katika upande mmoja, katika hali moja ama hali nyingine, kwa sababu watu wengi waliweza kumapproach kumweleza, lakini kwamba alishindwa kutoa maelezo sahihi. Hata tukiongoza kama alivyozungumza dada yangu Lela kwamba even Mabodi aliweza kuzungumza the kind of statement ambayo watu wote walijenga shaka na waliweza ku raise hoja, lakini kwamba of the end of the day manake ilikuwa hakuna majibu sahihi ambayo yaliyotoka. Kwa hiyo kiufupi, kusema la kweli kwamba kufika kwa Mheshimiwa Rais ni jambo la busara, lakini kusema la kweli naamini hatutoweza kufikia malengo kwa sababu katika mambo ambayo yaliotokezea wao wanashiriki katika hali moja au hali nyingine. Kwa kauli kama hiyo naweza kuzungumza.
Hilmi, samahani na neno moja nataka kusema, Abduli, kama umemaliza.
Naam.
Waswahili wanasema penye uzia penyeza rupia. Hapa Marekani wakati mwingine hutangazwa donge nono katika mazingira ya kuwasaka watu waliopotea. Wanafamilia, muliwahi kuchukua initiative yoyote ya kuweka angalau tuseme angalau milioni 10 hivi au milioni 100 ya kutangaza, kwa sababu njaa nayo wakati mwingine huwa ni mbinu ya kutatua mambo. Wengine za heri aweza akatokea mtu akawaambia.
Kabla kabla hajajibu, unajua, kabla hajajibu kwamba hilo suala kwa sisi ambavyo mimi Zanzibar ninavyoiona na katika masuala ya kisiasa, kila mmoja anafia, hata kama utatangaza hicho kitu, umenifahamu, it is very difficult, ni very difficult kabisa yani, kwa sababu kila mmoja anafia government na anafia government kwa sababu anajua yataweza kumtokezea ambayo aliyomtokezea mwenzake ambao sasa hivi alikuwa hatujua pia alipo. Kwa hiyo hichi kila mmoja ni kitendawili, hasubutu mtu kusema kitu hivi. Kusambaza hii linki tu na au ile chanzo juzi nimeweza kusambaza magrupu tofauti, basi hakuna hata kucomment. Watu grupu wanazungumza kila kitu, mambo ya siasa na kila kitu, lakini hakuna mtu ambaye aloweza kuweza ku add comment yake pale, hakuna. Na group 24 hours ina watu wanazungumza, wanasema mambo tofauti tofauti, lakini nimeona kwamba wazahiri kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kulizungumzia, kila mmoja anaogopa na anaogopa kutokana na uhalisia wa hali ya nchi inavyokwenda.
Na pia kuna kipindi hivi ilivyotokea, alikuja mwandishi mmoja wa habari, tukamuomba achapishe hizi habari, alikataa. Mpaka leo email ninayo, sijui mwandishi wa wapi yule alikuwa alikuja hapo, nikamtumia email nikamwambia hivi ndo hivi na hivi na hivi imetokea hivi na hivi, tunakuomba uchapishe hii habari. Alikataa kuchapisha. Kwa time hiyo ilivyotokea, watu wote walikuwa hawataki kuligusa hili swala.
Mbaya. Nasema kuna matatizo kwenye jamii zetu, lakini tujitahidini sana hii nidhamu ya woga ya kukaa kimya, kimya kinaua.
Kuna kelele hapo.
Manake nakusudia kusema lau ingelikuwa hizi harakati za kupaza sauti kwa namna hii zingelianza kipindi kile kile, pengine leo tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Ni kwamba tungekuwa leo tunaye mzee wetu au tumeshajua ukweli kwamba nini kilitokea au wapi yupo au kama ameuliwa, amefariki, vyovyote ingelikuwa tayari majibu yamepatikana, na unajua majibu yakipatikana
Ah, kimya hatukijakaa, watu hawajakaa kimya, rafiki yangu.
An- ndo nasema manake katika, katika, katika jamii manake nyinyi kama familia mmetumia mmetumia juhudi yenu, lakini bahati mbaya juhudi zenu zimekosa mwitikio, na hii na hii ndio hatari, na ndio maana nasema kimya kinaua, kwa sababu matatizo mengi, jamii nyingi zinakuwa zinaumizwa, lakini kila wakiendelea kukaa kimya, basi ile hali haipungui, inazidi kuwa mbaya.
Yule mm, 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 mm. Sasa mm.
Sheikh Mohamed, umekuwa kimya kwa muda mrefu, labda ningekukabidhi kijiti tu, utupitishe baadhi ya maeneo na utuongoze kwa sasa.
Asante ndugu yangu Hilmi, nashukuru sana na nimesikia wenzetu familia hapa na inatuelezea kuhusu kadhia hii na mtihani ambao imepata. Twazidi kuwaombea subira, twazidi kuwaombea subira na nguvu, maana kwa hakika kama alivyosema dada yangu Rosemary hapa, hakuna jambo gumu ambalo binadamu anaweza kukabiliana nalo. Yako mengine magumu zaidi bila shaka kuliko, lakini tunazungumzia kuhusu kila aliye usheki chake tunaposema Swahili, jambo gumu la kwamba mtu wako amepotea, hujui yuko wapi, hujui yupo hali gani. Maanake bora ujue moja kwamba hayupo duniani na kaburi lake hili hapa nishamzika, alhamdulillah rabbil alamin, kuliko hali hii ya kuning'inia angani, hali ngumu sana. Mwenyezi Mungu tunamwombea kokote aliko mzee wetu huyu Juma Juma awe salama salmini, na Mwenyezi Mungu amhifadhi na mrejeshe akiwa
Amina, amina.
Amin, amin, amin.
katika hali ya salama. Tunaomba sana jambo hilo, na kitu kimoja ambacho kimesemwa na wenzetu wengine hapa na mimi nakiunga mkono, akakisema Hilmi hapa, kimya kimya na unafiki ambao tunao katika jamii yetu sisi Wazanzibari kama zilivyo jamii nyingine zote zile.
Mhm.
Huyu Bwana Juma wa Juma hakuwa mtu mdogo kama mimi Mohamed Ghassani, alikuwa mtu mkubwa. Naambiwa hapa kwamba kumbe aliwahi kuwa kamishna wa bajeti wa serikali ya Zanzibar, nchi kikubwa sana hicho. Aliwahi kuwa pia naibu kamishna wa bodi wa mamlaka ya bima ya Tanzania nzima TIRA, TIRA. Kwa hivyo hakuwa nafasi ndogo, hakuwa mtu ambaye huwezi kumuona alipo. Alikuwa mtu ambaye kwa wadhifa wake, kwa haiba yake, alipo anapiga kelele, kwa maana kwamba na ile haiba yake inajitokeza kwamba ni Juma, nipo hapa. Ndio maana alikuwa na umaarufu wa kuitwa samaki, alikuwa anapendwa na watu, alikuwa ni mtu wa karibu na. Kwa hivyo hakuwa mtu mdogo kwa hakika, hakuwa mtu ambaye kumpoteza mara moja ikawa haonekani ikawa jambo dogo, lakini tuna tabia mbaya sisi Wazanzibari, tuna tabia ya unafiki na ukimya wetu huu ambao tunao, yanawapata watu mambo makubwa kama haya. Tunanyamaza miaka 3, tunanyamaza kimya, tunajua kwamba ndugu yetu kapatwa na masuala haya, hatusemi, hatutoi kauli zetu angalau kwa sababu ya haya ambayo yanatukumba. Ah, huyu si mwenzangu, yeye ni chama fulani, mie ni nani? Kwa mfano leo wakati naweka posti kuhusu kutangaza kipindi hiki, mmoja aniuliza kwani chama gani? Nikatamani nimrukie, ingawa niko katika Facebook. Tunazungumzia kuhusu hatima ya ndugu yetu ambaye hayupo, haonekani mwaka wa tatu. Wewe unauliza chama wakati huo chama kinahusu nini katika hali kama hii? Lakini huu ni unafiki ambao unatukumba na unatupa kimya hiki ambacho nakizungumzia hapa Hilmi, kinatufanya kwamba kila mmoja apigane vita hivi peke yake. Vita hivi vimeachiwa familia ya Juma wa Juma tu, wake zake na watoto wake na ndugu zake, basi miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo nakubaliana na kauli ya Rosemary ya juhudi kufanyika na ya kwa Hilmi hapa ya kwamba kimya kimya, tupazeni sauti na tujue kwamba janga likija katika jamii kama hivi la kuwa la wote, la kuwa sila mmoja. Juma wa Juma ni mmoja, lakini chini yake kuna nani? Chini yake kuna watoto wake, kuna wake zake, kuna ndugu zake, kuna wazee wake, kuna ndugu wa ndugu zake, kuna na tulivyo Zanzibari, kila mtu kahusiana na mwenzake. Usikute mimi ambaye nimezaliwa kijijini huko Pemba, basi nina uhusiano na bwana Juma Juma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio tulivyo sisi Wazanzibari, sote ni sisi kwa sisi. Yasingepaswa ya kutokezea, halafu yakanyamaziwa kimya, ikawa hatuyazungumzi. Kutokuzungumza kwetu kunafanya mambo yazidi kuwa magumu, kinamfanya mtu ambaye anafanya uovu ajihisi kwamba yuko salama, kwamba anaweza kumfanyia na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, kama ambavyo tumekuwa tukifanyiwa. Si mara ya mwanzo, si mara ya pili, ni kwa sababu tunakaa sana kimya. Ilikuwa kauli yangu ni hiyo tu, ndugu yangu Hilmi. Kwa sasa sina la kuongeza, na bwana Shamis, karibu tafadhali ndugu yangu.
Okay. Mimi kwa experience nilokuwa nimeiona huku Marekani na baadhi ya nchi na ninavyoiona hii kesi ni kwamba tusidogoshe shabama, ni kwamba huyu alokufa ni Mzanzibari.
Shamis, naomba radhi, hakufa mzee wetu.
Naam.
Mzee wetu ametekwa, hajulikani alipo. Kwa hiyo masahihisho tu kutoka hiyo kauli yako Bwana Juma.
Asante.
Tuendelee.
Salamu alaikum. Naona Bwana Shamis kaondoka. Mimi nilikuwa nataka niongezee tu hizo statement aliyosema Bwana Haji na Aunty Rose kwamba hayo mambo ya kupotea na serikali inakuwa haishughuliki kama huku kwenye message nikiona Darozi kaandika kwamba rais hawezi kushughulika ni kwa sababu anahusika possibly. Ushaona, hatuwezi kuwa na uhakika, lakini sasa mtu unakuta rais anapita kwenye misikiti anatangaza amani, anatangaza mapenzi, anatangaza ushirikiano, alafu sasa kwa wakati huo huo unamkuta ana ana mambo kama haya mengine kama yanatokezea huku chini kwa chini. Kweli mtu kama huyo unaweza kumwamini ambaye utamwendea akakusaidia kweli? Ushaona? Kwa upande huo wa kwanza wa rais kuzungumzia kuhusu Mabodi, Mabodi kazungumzia hiyo statement yake iko very clear, na hiyo sio kama ni statement yake ya kwanza, alizungumzia hiyo yakaisha, akaja akazungumzia tena juzi katika maelezo na mwanamke yule Amina, akasema mwanawe, sijui mi sikujua kama ni mwanawe yule katika wale waliokufa kwenye ile ndege, kumbe hakufa, yuko jela somewhere. Ushaona? Kwa hiyo Mabodi anajua na hataki kueleza wapi yupo. Inaonekana Mabodi anajua vizuri sana kwamba wapi yuko JJ kwa sababu yeye anaonekana ana statement za kuongelea, kwa sababu kama hii statement aliyokuwa akiongea na Amina haihusiani na maelezo ya kumtaja yule mtu ambaye kapotea, lakini ikaingiza katikati pale, ni hizo katika alama tu za kuonyesha kwamba huyu mtu yuko guilty somehow. Ushaona? Kwa hiyo maanake utaangalia mambo kama haya kiserikali, kama serikali wao wanaona kwamba wanao uwezo wa kufanya wanachokitaka, wanao uwezo wa kuichukua serikali wakaifanya yao, CCM wakaifanya yao, wakaikana wao wenyewe kwa wenyewe. Huo uwezo wanao, hawakuwa na haja ya kumchukua mtu wakampoteza just kwa sababu tu wanaona mambo yao hayatoenda sawa kwa taimu ile. Ushaona? Kwa hiyo inaumiza sana kwa familia, mtu unaona mtu wako anapotea kimiujiza. Unapotea vipi wewe in a little Zanzibar? Little Zanzibar, ukitoka pwani ya huku ukiishia pwani ya huku half an hour 45 minutes umemaliza. Unapoteaje kwenye Zanzibar? Kwa kweli ukifikiria mtu unamwambia mtu anapotea Zanzibar, humu kwenye maYouTube wanaelezea kila siku how small Zanzibar is, lakini sasa inakuwaje mtu anapotea kwenye Zanzibar na vielelelezo vyote vinasema kwamba mtu akipotea kwenye bahari ile akifa anakuja juu. Wao walikuwa wanategemea atatokezea Tanga, atatokezea Mombasa, hakuna kitu. Wenyewe watafiti wenyewe washasema kwamba haiwezekani kwamba mtu atazama katika sehemu ile na asijulikane. Ina maana kwamba huyu mtu hakuzama wala hakudisapia kwenye maji. Ushaona? Sasa manake tufanye nini chengine ambacho mtu utaona labda manake kitasaidia? Ushaona? Kwa sababu kama hivyo sisi tuko mbali, lakini wenzetu wapo huko na wamefanya everything they could. Unaona, it's heartbreaking.
Pole sana dada yangu Farhab, lakini katika nukta yako moja ya mwisho, tufanye nini? Nadhani tuendelee kushikamana mikono, tuunganishe nguvu zetu mpaka tuweze kujua moja wapi alipo mzee wetu. Ni binadamu mwenzetu, anayo haki ya kuishi kama ambavyo watu wengine wanapaswa kuishi. Kama kuna shida nyingine, kama alivyosema mama yetu mapema kabisa, mahakama zipo, vyombo vya sheria vipo, wampeleke akahukumiwe kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Kaka yetu Shamis, karibu uchangie, alafu atakuja Hamis. Kwa muda mrefu kabisa nilimtaja, lakini nilimsahau.
Okay bwana, shukran. Samahani nilipotea na nilikuwa na ile nikijaribu kurudi naona ilikuwa inanitoa, lakini sasa nimeweza kurudi. Sijui mnanisikia?
Na nilikucorrect kidogo kama ulinisikia kwamba si kauli sahihi kusema amekufa mzee wetu.
Mm.
Hakuna ushahidi wowote kwa amefariki. Taarifa zilizopo ni kwamba ametekwa tu, amepotezwa. Kwa hiyo tupite humo.
Eh, nilisema kwamba kama vyovyote yani ametekwa, amekufa, amefanya vyovyote. Ninachosema kwamba ushauri wangu mimi, kuna dada mmoja hapa anaitwa Mwakitange amezungumza vitu vizuri sana na Salma nafikiri ni mtu mmoja mwenye maarifa. Mimi ushauri wangu kwa hii familia, hii si kesi ya kwanza kwa Tanzania na kwa Zanzibar. Ziko mambo kama haya yashatokezea, lakini hii ni high profile case na ningeshauri kwanza basi hawa watu wa human right na waandishi wasaidie hii familia kuanza kupata mwanasheria japo wa kujitolea katika hizi human right. Jambo la pili, nisingeshauri hii kesi kuunganishwa na kesi ya Doto Maloto, ningeshauri kesi hii iendeshwe separate. Jambo la tatu, nukta yangu ya tatu, ningeshauri kwamba wanafamilia waende Dar es Salaam wakutane na waandishi wa habari, wamwombe Rais aunde tume huru ya uchunguzi wa huyu mtu. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye amefanya kazi serikalini. Jambo la pili, Shabamwe, huyu ni raia no matter what it is. Kwa hiyo waombe rais aunde tume huru ya uchunguzi, Shabamwe, aunde tume huru hii, waende wakutane na waandishi wa habari, washirikiane na hizi Human Rights Watch, waende Dar es Salaam wakutane na waandishi wa habari Hili litakapokuwa wamekutana na waandishi wa habari litakwenda kwenye media na waende straight wamuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mwenyekiti wa CCM, huyu alikuwa ni mwana CCM, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mzanzibari, waombe tume huru ya uchunguzi. Shafahamu. Na wanapokwenda na mambo haya wawe na mwanasheria, na ningewashauri wamteue mwanasheria awe ndio msemaji wa familia. Huu ndio ushauri wangu mimi.
Shukran sana kaka Shamis kwa input zako hizo. Bila shaka wanafamilia tunao hapa, yale ya kuyapokea na kuyafanyia kazi wataweza kufanya hivyo. Wa- wa-
Samahani kidogo jamani, samahani kidogo, nilikuwa naomba kitu chengine. Ningeomba wanafamilia wawasiliane na Salma, waniletee whole profile yake na picha yake. Mimi mwenyewe naiomba profile yake yote ya huyu mtu. Kama mtu anaweza kuandika profile yake pamoja na picha yake nitumiwe. Email yangu mtaipata au namba zangu za simu mtazipata kwa Salma.
Nitakutumia mimi kwa sababu hiyo profile yake imeelezwa, kaieleza na Jat na nimeiposti mimi Facebook. Kwa hiyo nitakuchukulia makala ile ile ambayo inaeleza mkasa mzima na profile yake ipo mule, nitakutumia mimi binafsi.
Okay, shukran sana.
Afwan. Karibu Sister Leila.
Nilikuwa nataka kuongea kuhusu hiyo topic aliyosema Mr. Shamis. Nahisi kuna mwanafamilia wetu mmoja amefika kwa Rais Samia, kubwa lake alilolijibu kuwa yeye hana habari. Sasa pengine sasa hivi kwa vile kumetoka ile gazeti na clips fulani, pengine sasa watakuwa na habari, labda wata take action, lakini kafika mtu kwa Samia.
Oh, okay, zote ni juhudi hizo na sio ndogo wala sio za kupuuza.
Ehe.
Naamini tutafika mahala majibu ya kadhia hii yatapatikana.
Eh, kwa sababu na Samia pia haiwezekani awe jambo kama hili hajalisikia. Yeye ni Mzanzibari na isitoshe yeye na huyu Juma Juma wamesoma pamoja,
Okay.
sijui kama ni Mzumbe au wapi, lakini ni watu waliosoma pamoja, wanajuana. Hadi simu yake ukitizama kuna namba za Samia. Ni watu ambao wanawasiliana hapo kabla hajapata urais.
Samia yeye kwa kujitetea ataweza kusema hajui, na hata rais na yeye huyo huyo Rais Hassan na yeye akiulizwa, na yeye pia anaweza akasema hajui kwa kujitetea,
Eh, ndo yale niliyosema mimi mazali mimi ndo nilokuibia, ukija ukinishitakia mimi kesi sitoiendesha kwa sababu mie ndo niloiba.
lakini kama ndo anasema hajui, tutamjulisha basi.
Yeah, that's a fact. Kama hajui maanake ni kujulishwa tu, alafu baada ya kujulishwa tuangalie kuna kuna hatua gani atachukua.
Eh, tutamjulisha, isiwe tatizo,
Brother A Hamisi, umesubiri kwa muda mrefu, tafadhali karibu.
isiwe tatizo kwamba hajui.
Shukran ndugu yangu. Assalamu alaikum jamani, mnanisikia?
Loud and clear.
Shukran. Asante sana. Sasa mimi kwanza nataka nitoe pole kwa wanafamilia wote na tuwe pole sote tuliokuwa humu ndani, na wawe pole wawe pole ndugu zetu wa Chayani pamoja na Wazanzibari kwa ujumla wao pamoja na Tanzania.
Asante.
Sasa hili swala mimi nataka kidogo nilianze kwa upande ambalo nalijua mimi. Wakati mimi naondoka 2001 Zanzibar, brother Juma wa Juma tayari alikuwa tayari kashajitengezea profile yake ya kwamba ni mtu ambaye tayari anaaminika pale Zanzibar. Nakumbuka kama ulikuwa unapita mitaa kule kwake Kiponda kulikuwa kule mwanzo, eh? Mitaa naanza kuisahau, ilikuwa hukosi kuwakuta, huwezi kukosi kuwakuta.
Ndiyo Kiponda.
Asante kwa kunikumbusha, huwezi kuwakosa watu angalau wanne watano wako pale barazani, ambao aidha wametoka Chaani au wa pale pale mjini, wana vyeti vyao vya hospitali au wana matatizo yao mengine yote, wanamsubiria kaka yetu ashuke wapate msaada kutoka kwake. Na maana gani kusema hivyo? Na maana kwamba huyu mtu sio tu alikuwa ni mfanyakazi labda wa serikali au ni mwanasiasa, alikuwa ana utu kwa Wazanzibari wenziwe, alikuwa ana huruma kwa ndugu zake waliokuwa maskini. Mimi nilibahatika kwa sababu nataka kuambia wanafamilia, mimi niko kidogo karibu na nyie, nilibahatika kuhudhuria kikao kimoja ambayo ilitokezea conflict za kifamilia, nikaona hikma zake za kulisolve lile jambo. Sasa point yangu ni nini? Point yangu kwamba in 2000 and 2000 au 1999 brother wetu alikuwa tayari kashajengea umaarufu ndani ya Zanzibar. Sasa ukija kuchizama na mshindanaji wake katika kisiasa, mimi mpaka nimefika huku nimekaa miaka 10, huyu mtu simjui, sawa eh? Sasa wazungu likitoka, I mean, hawa wenzetu waliosoma likitokezea kitu wanaulizana what is the motive. Mtu akinyang'anywa kitu chake, ikitokezea dhuluma, akidhulumiwa mtu roho yake, kitu cha mwanzo wanaenda kutizama motive gani iliyopelekea hili jambo kutokezea. Sasa Humu tulokuwemo, nafikiria sote ni watu ambao timamu kiakili, sawa? Eh? Tukiliweka swala letu mbele yetu, tukatizama motive iliyomfanya huyu kaka yetu apotee ni nini. Tukishakujua hiyo motive, nafikiria tunampointi mtu mmoja tu, huyu ndo mtuhumiwa wa mwanzo. Ilikuwa kama polisi inafanya kazi kwa uweledi, ilikuwa imweke pembeni mshindanaji wake aloshindana naye kisiasa. Huyu ndo mtu wa mwanzo, mtuhumiwa wa mwanzo katika macho ya binadamu, tunajua huyu ndo mtuhumiwa wetu. Sasa pamoja na mengi yaliyozungumzwa huku, tumepita kwa nani, tumepita kwa nani, kupita kwa nani, huyu ndo wa mwanzo wa kukaa aidha kukaa naye chini au kumpeleka mahakamani au kumshtaki popote. Motive ilikuwepo tayari ya kwamba ya kuwa hasimu wake, motive ilikuwepo. Hiyo point ya mwanzo. Sasa tuzungumzieni na mambo mengine ambayo yamezungumzwa humu katika huu mjadala. Kuna swala alisema ilipoombwa dua aliitikia akasema amina, sijui alokuwepo afichwe, sijui nini nini, alokuwepo auliwe. Sasa maneno kama haya tunaweza tukayachukulia kama ni evidence. Ukishakuwa na mtuhumiwa unaanza kucollect evidence za kumpeleka mahakamani. Vitu kama hivi, mimi ningependa familia labda wakisha kumpata huyo lawyer kama alivyoshauri dada Rosemary, lawyer kichaa, vitu kama hivi ndio vikaanza kuvikusanya kuonesha evidence kwamba huyu mtuhumiwa wetu ni huyu na evidence tunaweza kuzikusanya ni hizi. Sasa mimi mchango wangu ni huo. Tusitegemee kwenda kwa mwizi wa kuku kama alivyosema mmoja wetu hapa akatutolea suluhisho la mwimbaji kuku. Hili ni tatizo lilokuwemo ndani ya chama cha CCM ambapo walifanya ujangili huu au tuhuma hizi. Sasa hata tukaenda kwa Shein, tukaenda kwa Samia, tuzungumze ukweli tu kwamba hawa wote walikuwemo ndani tayari, na kama walikuwa wanataka kulifanyia suluhisho li jambo ilikuwa just ni kulisema tu haraka lika imetolewa solution yake, lakini inaonekana wao wenyewe hawalitaki li jambo limalizike au lijulikane. Sasa mimi ningeushaurini nyote au tungeshauriana hapa hata kufanya harambee tukamtafuta huyo lawyer kichaa tukamwambia kwamba akafungue kesi na mtuhumiwa wetu ni huyu na ushahidi tunaweza kukusanya ni hizi piece by piece, tukaanza naye yeye. Ukisha kumbana yeye na yeye atasema. Huo ndo ushauri wangu Sheikh Hilmi, asante sana kwa kunipa muda wa kusema hapa. Poleni sana wanafamilia na tupoe sana Wazanzibari. Shukran sana.
Shukran.
Asante sana, mmezungumza vizuri sana.
Shukran sana brother A Hamis kwa mchango wako huo. Kwa kuongezea tu kabla hajaja labda mtu mwingine wa familia kutupa maelezo ya ziada, ni kwamba hili swala ni zito sana kwenu, hata tukilibeba vipi na sisi kutaka tuingie ndani ya viatu vyenu hatuwezi, lakini ni kwa sababu ya uzito wa jambo hili kutoka sasa rasmi nafikiri mnapaswa mubadilishe mwelekeo, na nyinyi watu wa familia mfahamu kwamba hili suala si letu tena, hili ni suala ambalo linahusu jamii nzima. Huyu mtu mi nimemsikia hapa hapa nilipo Toronto, na hapo nilipomsikia tu wanamsema kwa hayo hayo yanayosemwa kwamba ni mtu wa watu, ana watu wengi utakuta kwake na kama hivyo. Mi naweza nikatoa ushahidi mdogo tu. Mkewe mdogo Bi Samira, watoto wake wale kifamilia, mimi ni wanangu, ni jamaa zangu wa Mangapwani, na nafahamu vipi ameshiriki katika kuwasaidia wale watoto ambao Bi Samira alikwenda nao wakati yeye anamuoa. Kwa hiyo kuna uchache tu wa mambo ambayo nilikuwa nayajua na ningependa nieleze hapa kama ushahidi tu wa huyu mtu. Kwa hiyo kutoka sasa rasmi hili jambo nyinyi wenyewe muamini na mfahamu kwamba si jambo lenu tena, bali ni jambo la jamii au la Zanzibar nzima na pengine ni Tanzania kwa jumla, kwa sababu mambo haya yanapaswa tuyakemee kwa nguvu na tutafute ushahidi wake kwa nguvu zetu zote kwa lengo la kuyakomesha. Ni aibu nchi yetu ndogo kama alivyosema dada yetu Farhab hapa kuwa kunatokea mikasa ya aina hiyo. Ni aibu kwa kweli, hatupaswi kuwa katika hali hiyo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Na labda pia kwa wakati kwa nitaongeza kitu hapo kabla Bi Farah hujarudi kwamba hasa kwa wakati huu ambapo tunaona pengine kuna maanake, upande mmoja kuna hali ya kuvunja moyo ambao inaonyesha kwamba juhudi mmefanya, mmefika kwa viongozi wetu wakubwa wa nchi na kadha wa kadha, lakini majibu yamekuwa hayaridhishi. Lakini upande mwingine kuna la kutia moyo kwamba kwa ujumla nchi nzima inaonekana inapiga hatua kuelekea kufunguka tena, kwa sababu karibuni imezinduliwa hii tume ya kupitia sheria hizi Na miongoni mwa mambo akayazungumza mwenyewe Rais Samia ambayo inaweza kuyanukulu moja kwa moja ni kwamba hakuna jambo baya kama katumia msamiati kuchepusha haki ya mtu.
Naam.
Kwa hivyo kuna kauli ambazo yeye mwenyewe pia zinamfunga akazitoa hivi sasa, akitaka kurekebisha hali ya sasa ambayo kaikuta yeye ya dhuluma dhidi ya watu ambao zilikuwa zinafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Na huu ni mfano wa karibu, ni mfano wa kizingitini pake, ni mfano wa nyumbani pake, ni mfano wa ulipo karibu yake zaidi, na kama unavyosema hapa nani Bi Farhab kwamba au Bi Hamida kwamba huyu ni mtu ambaye wanajuana in person, ni mtu ambaye walisoma pamoja, ni mtu ambaye anamjua, na kama hivyo alivyotuambia Hamis hapa kwamba tayari Bwana Juma alishajiestablish, alishajijenga kwa jamii ya Zanzibar, ni mtu ambaye si mdogo kwa kiasi hicho. Kwa hivyo nadhani kwamba tuchangiane maarifa, tuchangiane sauti pia, tupae sauti kwa pamoja. Maanake nadhani hii ni mara ya kwanza tumekusanyika wengi namna hii kupaza sauti moja wakati mmoja. Huko nyuma ni mmefanya peke yenu maskini, mmemtafuta yule mkamfuata yule, mara mbili tatu mmeweza kupata coverage ya kwenye vyombo vya habari, lakini nadhani hii mara ya mwanzo kama watu 50 kwa pamoja wanakaa wanasikiliza wanazungumza kuhusu jambo hili kwa wakati mmoja, ni jambo ambalo actually kumbe ni karibu 200 wanakuwa wanasikiliza hizi hapa, watu 68 ambao ndo wanazungumza, 200 nadhani wanashiriki. Kwa hivyo tunapaza sauti wakati mmoja kwa kauli moja tukisema kwamba tunajiuliza yuko wapi Juma? Ndio swali tunauliza, yuko wapi Juma? Aliyepote pale Juma azuke, aliyemshika amtoe, watueleze, watupe taarifa kuhusu ndugu yetu huyu. Sasa hii ni kwa sababu ya ushirikiano wa pamoja. Kwa hivyo kama alivyosema Hilmi, tuendelee kushirikiana pamoja. Hilmi, narudisha kwako.
Haya basi, katika hizi dakika 30 mama yetu alitufungulia yeye mwanzo kabisa na amekuwa msikilizaji kwa muda mrefu. Eh, labda tukiwa tunakwenda ukingoni, una lipi ambalo unataka kutueleza au kutuambia kama watoto wako?
Mm.
Manake hapo nazungumza na watoto wako sote kiujumla, ambao kwa namna moja au nyingine au zote zile tunahusika na mkasa huu, manake mkasa unatugusa moja kwa moja na sisi tukiwa kama ni watoto wake. Lipi unatueleza njia gani tuichukue kama watoto kwa mkasa huu wa mzee wetu, na wewe ikiwa kama ni mama, karibu.
Asante. Kwa kweli, njia gani tuchukue? Mie ndo nimeipata hapa kwenu na nashukuru sana kwa yote mliotueleza na msaada wenu mkubwa, ila mimi nataka kuzungumza kitu tu kuhusiana na hao wanaohusika na hili suala, kuanzia tangu walolifikiria hili suala akalipeleka mbele, kuna mtu bila shaka kalikubali, likapelekwa mbele, kuna mtu bila shaka katoa authority kwamba huyu mtu ashikwe, walioenda kumshika, ushaona hichi chote hichi kitendo walichokifanya ni kitendo cha haramu, na nina uhakika watakuwa wananisikia, watanisikia kwa njia moja au nyingine. Ukija kwa upande wa dini, hichi kitendo chote walichokifanya na hawa wote walioshiriki, bila shaka hawa wamefanya kwa madhumuni ya kazi zao, ya kuweka kazi zao kwa ajili ya kupata maisha. Lakini mimi nawaambia haya maisha walioyapata hapa sio maisha, kwa sababu maisha huwezi kuyapata kwa kumchongea mtu, maisha hayo yakawa halali, hayawezi kuwa halali. Najua hivyo vitu wao kichwani mwao havimo, lakini mimi nawaeleza kuanzia tangu kulikoanzia mpaka ilikofikia, mpaka mtu aliotoa ruhusa, mpaka aliotumwa aende akafanye hii kazi. Najua wamefanya kwa ajili ya kupata kipato. Mbali na hao, kuna wanaolijua hili suala wamenyamaza kimya, wanatuzungusha hivi na hivi, pengine wanatukuta njiani, wanatutizama, lakini wanajua kila kitu na wanajua kwa sababu wanaficha kwa sababu ya kuombea kazi zao. Basi hizo sio kazi, hizo sio kazi na hazina uhalali. Kama wao wanaziona ni kazi, hizo si kazi na hazina uhalali. Na ninachokitaka mimi ni kwamba kwa Juma wa Juma mume wangu wamwachie, kwa sababu hana kosa, na kama anakosa wampeleke mahakamani, ijulikane kwamba anakosa, ahukumiwe, vinginevyo wamwachie. Na tunajua kwamba yupo, wamemweka sehemu ambazo sisi hatuwezi kuzijua wala hatuwezi kufika. Kwa hivyo mimi ninachotilia mkazo ni kwamba wamwachie. Enough is enough. Washafanya kiasi cha kutosha, washapata mamlaka yao, kila kitu. Wanaotaka kuchaguliwa kashachaguliwa, kachaguliwa huku, mtu kapelekwa kule. Sisi tunataka aweko nje, hana kazi yoyote, Aweko nyumbani, ashughulikie familia yake, akae na familia yake. Furaha yake ni familia yake, na sisi furaha yetu ni yeye. Tunateseka na watoto, tunateseka na maisha kwa sababu baba hayupo, mambo chungu mzima, baba hayupo, na kila mtu anajua hili suala la baba umuhimu wake na jinsi alivyoondoka. Kuna muondoko mwingine, mtu akiondoka unamshukuru Mungu kwa sababu ndio njia ya kila binadamu anapita, lakini hili wamelisababisha, wamejifanya wao Mungu, na huo ni ushirikina. Huwezi ukafanya kitu ukachukua kitu kama hichi ukakichukua mikononi ukakifanya hivyo. Sisi tunataka mzee huyu Juma wa Juma, mume wangu arudi, wamwachie arudi. Washapata kila walichokitaka, washafanya. Yeye sasa hivi hamna haja ya chochote, arudi aje nyumbani tuishi naye basi, hamna chengine. Na mimi wala sina jengine la kuongeza isipokuwa naomba msaada wenu, naomba ushirikiano wenu, mtusaidie mpaka tujue tunafikia wapi, na kama kurudi arudi. Asanteni.
Shukran sana mama yetu, shukran sana na kwa hakika pole sana, kwa sababu kwa namna unavyozungumza, ikiwa binadamu ana hisia za ubinadamu atajua unazungumza kwa uzito na uchungu kiasi gani. Manake muda wote tunazungumza hapa, mi haijanijia ile feeling, lakini nikiri baada ya wewe kuzungumza maneno haya ya mwisho nimeuona sasa ule uzito. Kwa hakika si jambo ambalo tunapaswa kuliona jepesi au kulifanyia mzaha. Kama ambavyo umesema, kama shida ilikuwa ni madaraka, basi wameshayachukua, wameshafanya walipofanya, inabidi kama binadamu arudi kwenye uhuru wake sasa, umwachie mzee aishi na familia yake, akae na wake zake, akae na watoto wake. Na umezungumza neno kubwa sana, shida si kazi, na arudi awe hana kazi, akae na familia yake. Eh, nafikiri nafikiri kama unapaswa kusikia maneno mengine zaidi ya hayo, sijui yatakuwa ni mazito kiasi gani, lakini hayo kwa binadamu yanatosha kumfanya na kufahamu kwamba sasa imetosha na huyu mtu anapaswa arejeshewe haki yake.
Basi.
Ni haki hii amepewa na Mungu, hakupewa na binadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye anapaswa kujibebesha sifa ya ungu.
Mm.
Nije kwa dada yangu Farha na Leila Hamida na ndugu yangu Abdul Latif, nyote nitakupeni nafasi moja, yoyote ambaye anataka kuanza na Khadija, mtueleze maneno yenu ya mwisho wakati tunakwenda kufunga kipindi chetu. Labda nianze na dada yangu Khadija, amekaa muda mrefu kimya.
Salamu alaikum.
Khadija, wa alaikum salam, karibu.
Nataka kutoa shukurani pia kwa umoja wenu pamoja na kuwa pamoja katika majonzi haya tulionayo yaliyotufika. Siku zote nilikuwa nasema kuwa kwenye jambo hili au jambo lolote mpaka likufike wewe ndo unajua uzito wake. Lakini pia nashukuru kuwa na nyinyi mumeona uzito wa hili jambo na mnalifuatilia kama tunavyolifuatilia sisi. Kwa hiyo nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu akupeni moyo huo huo na akupeni yote mnayoyahitaji katika maisha na kesho ahera. Asanteni.
Shukran sana. Karibu dada yetu Hamida.
Mimi kutoa ushauri wenu, mazito yenu, jinsi gani tufanye, jinsi gani tupitie. Tunashukuru, tutafuata ushauri wenu, tutajaribu kufuatilia sehemu ambazo zilizozungumzwa. Tutaanza tena, maanake ni kuanza tena kufuatilia. Tutajitahidi. Asanteni sana, usiku mwema.
Asante sana. Karibu kaka yetu Abdul Latif.
Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena. Mi sina kusema la kweli kakaangu Hilmi kwamba kusema la kweli katika jukwaa hili tumepata picha halisi, kwa sababu tayari ilikuwa tushakuwa yani tulikuwa hatujui twende wapi tena, lakini kusema la kweli kutokana na leo na maelezo tuliyopata mawazo mbalimbali tumeweza kupata angalau nguvu nyingine mpya, kwa sababu tayari kama alivyozungumza anti yangu Hamida kwamba ni kuanza upya tu, kwa sababu mambo mengi njia nyingi tumepita, lakini kwamba sasa hivi tumepata highlight mpya kabisa, njia nyingine mpya kabisa kwenda kulifufua hili suala na tukafikia hatamu yake. Tunawashukuru sana kusema la kweli, mmetupa mashirikiano makubwa sana, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa ujira ulio mkubwa kabisa kutokana na nia zenu.
Na nia zenu ni njema kusema la kweli, kwa sababu watu wengi tunafahamiana nao, ni familia maarufu, lakini kwamba kila mmoja aliweza kuzima mdomo wake, hakuna aliyethubutu kusema la kweli. Lakini nyinyi mmechukua uthubutu wa hali ya juu, mmejikubalisha kwa lolote lile ambalo watu ambao wanayakataa, kwa sababu kuzungumza katika majukwaa kama hivi ni kurisk mtu maisha yake, lakini nyinyi yote mmeona kwamba hayo sio kitu mbele ya utu ambao ulioweza mtu aliondoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, tunaombea dua kusema la kweli, Mwenyezi Mungu awalipe ujira ulio mkubwa kabisa. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo sina jingine la kuzungumza, nashukuru sana bwana, nashukuru sana kakangu Hilmi.
Asante sana Miss Juma, karibu au Khadija.
Asanteni. Nataka kusema kwamba na kushukuruni nyote kwa kuhudhuria hapa, na ombi langu la mwisho ni yoyote atakayepata habari japo baadaye, tuendelee na mazungumzo yote, news yoyote mtakayoipata mtujulishe, au information yoyote mnaweza kuipata baadaye mtujulishe tafadhalini, na tuendelee kuzungumza hii story, tuendelee na hii conversation. Asanteni sana sana.
Mm.
Okay, shukran sana. Karibu dada yetu Farhab.
Kidogo kidogo kabla hajaja Farab, naona kuna mtu ambaye ameingia, sina sijui kama amesema familia Mansura anaitwa eh, japo dakika 2 tu, mpe nafasi naye pia, alafu ataingia.
Oh, Mansur. Oh, okay, yeah. Sa okay, sawa. Brother Mansur, basi tafadhali unmute mic yako hapo. Okay, yes, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu.
Salamu warahmatullahi.
Naitwa Bwana Mansuri na niko Dar es Salaam. Nilikuwa nafuatilia haya mazungumzo kwa uzuri sana. Nadhani kuna speaker mwenzangu hapo, kuna point ambayo alizungumza na hiyo story nilipata kidogo na hiyo voice ya mkuu fulani hivi wa chama. Nadhani kwenye swala la kumpata mwanasheria, nadhani katika makusanyo ya evidence, nadhani hiyo nayo ingekuwa evidence muhimu, kwa sababu yale mazungumzo walikuwa wanabishana na huyo dada. Yule anasema alikuwa Morocco, ni wapi Komoro, anasema hapana, huyo yuko Komoro, yuko jela. Naona na yeye naye akajibu akasema kwamba "Ah, mimi nilikuwa sijui kama yuko jela", lakini walikuwa na mazungumzo yao mengine ambayo nadhani ilikuwa ni mahusiano kama ni kama vurugu fulani hivi, kitu ambacho si kizuri katika kama kiongozi kama yule. Kwa hiyo akaendelea kushtoleana maneno, baadaye akajikuta anaropoka kikuto. Nimesikia hiyo, sio, nimesikia hiyo clip, hiyo voice ninayo even mimi na nilitoa, kuna mtu alinirushia kutoka Dubai, hakuwa hapa Tanzania pia. Kwa hiyo nilifuatilia na sasa naangalia hii story hapa, nikasema ngoja niisikilize. Nikaa namsikiza yule speaker wa mwisho, nadhani ni mama alikuwa anazungumzia issue ya mheshimiwa fulani hivi, nadhani ameshamtaja jina, nadhani mnamfahamu. Sasa nadhani kama wanafamilia na mwanasheria wangeanzia hapo ili kuweza kusaidia ndugu yetu kuweza kupatikana na aendelee na familia yake na aendelee kulea wajukuu na namna nyingine ambavyo wanaweza wakafanya ili kuokoa ili jahazi. Nadhani mimi mawazo yangu ni hapo, wangeanzia hapo kwanza bila kusita, bila kuogopa, na wanaweza pia wakapata njia pia za kukutana na Mheshimiwa Rais ya huyo akaitwa huyo mzee, because evidence zipo kwamba unasema yuko jela wapi? Hebu tuambie. Nadhani yeye anafahamu kwa sababu aliongea kwa confidence. Kwa hiyo nadhani hicho niwapo pole wanafamilia, nimpo pole mama yangu hapo, hata mimi pia najisikia vibaya sana, naipata hii story na pia mimi Zanzibar ni mwenyeji sana na shughuli zangu pia, lakini sikutaka sana kuingia kwenye haya mambo, nikasema ngoja nirudi nyuma.
Asante.
Lakini sasa leo nadhani Mungu naye ni mkubwa, anaingia kwenye nani, nakuta kuna huu mjadala wa huyu mzee wetu, nikasema ngoja nisikilize. Nimesikiza muda mrefu sana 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 sana, nikasema sasa na mimi ngoja nichangie kidogo ili kuweza kuwapa moyo ndugu zetu. Nadhani kwenye mambo ya kisheria wangeanza na huyo mtu, na we have to be very serious, na iwe serious na iwe serious kweli, kwa sababu kila kitu kipo, haina haja ya kusema kwamba kuhide kufanya nini, hapana, kwa sababu yule ni binadamu na sisi pia ni binadamu.
Asante.
Bora angeondoka kwa njia ambayo tungesema okay, anyway ni kazi ya Mungu, lakini yeye alithibitisha na walibishana kama sekunde 3 4. Imagine walikuwa ofisini kwenye mabishano na baadaye mwishowe wakaishiana matusi. Ilitamkwa vitu vingi kidogo pale, na akasema na mimi ngoja na mimi leo nichangie hili swala, ingawa hatufahamiani humu ndani wote, lakini nadhani jambo nini jambo letu la kwetu sote.
Wanafamilia na sisi pia Watanzania, of course mimi si Mzanzibari, lakini hatuzungumzii Uzanzibari, tunazungumzia humanity, yani ule ubinadamu.
Asante sana. Kabisa.
Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni waja wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na roho ya huruma kidogo, na haya mambo mengine tuweke pembeni, lakini tupambane, ndugu yetu apatikane. Nadhani hilo ni swala moja la muhimu sana.
Asante sana.
Na.
Ya, tunashukuru kwa mchango wetu ndugu yetu Mansur. Kwa hakika umesema mchango mdogo, lakini sio mchango mdogo. Mimi kwanza naona, naam,
Hilmi, samahani kidogo, huyu alomaliza kuongea wa mwisho tuweke rekodi, kwa sababu alichokisema kinahitaji ufafanuzi kidogo.
okay.
Yeye klipu aliyoisikia ni ya Mabodi ambaye ni naibu katibu mkuu wa CCM akibishana na Mwana Amina, siyo ishu ya Juma wa Juma.
Alikuwa.
Ishu ya Juma wa Juma ameizungumza Mabodi mwaka 2020 ambayo ndo tuliisikiliza hapa. Yeye huyu jamaa huyu Mansuri alikuwa hajaja bado. Kwa hiyo ishu yake ni vitu viwili tofauti. Alichozungumza yeye bwana Mansuri ni ishu ya Mwana Amina na Mabodi. Tunachozungumzia sisi ni ishu ya Mabodi na mzee Juma wa Juma.
Okay, sawa rekodi.
Shukran sana Salma kwa masahihisho hayo. Basi mimi kwanza kipekee kabisa nitoe shukrani kwa
She Hilmi, kabla hujafunga, naomba nitoe suggestion ndogo sana kwa sekunde 30 kama utaniruhusu.
karibu tafadhali, karibu tafadhali, karibu.
Shukran. Haya, ngoja nisimamishe gari hapa nisikukereni. Samanini sana nimekuingilieni. Brother wangu Alazizi, Sheikh Mohammed, kama nitakuomba kitu, kama utatusaidia, ikikupendeza nitashukuru sana. Leo tumefanya introduction ya hichi kisa ambacho kimetokezea katika hii familia. Kama itakupendeza, tufungulie ukumbi tena, labda kama itakupendeza wiki inayokuja, tuwakusanye wale lawyers ambao tunawajua sisi katika humu mtandao huu, kina Peter Madeleka, brother Matojo na Sheikh Awadh ambayo wanakuja kuja to compile hizi evidence ambazo tunazo sisi tulizozikusanya kwenye audios, tuwape scenario iliyokuwepo ya kupotea kwa huyu kaka yetu, tusikilize ushauri wao, labda watakuja na ushauri mwingine, vipi tuanze. Maana yake ni nini? Mimi nakusud kule nyumbani tulipokuwa tunawinda sisi, tukitoka na mbwa kwenda kuwinda huanza na makelele, tunapiga makelele kwenye mapori, hatujaona tumbili, lakini pale tunapopiga makelele tumbili huanza kukimbia. Sasa na sisi tufanyeni kama tunaenda kuwinda, tuanzeni kupiga kelele kwenye hii mitandao, na hakika mimi tumbili atakimbia na tutamuona yuko wapi. Sasa kama itakupendeza swahiba wangu, tufungulie tena ukumbi kama wanafamilia watakuwa wamechoka, kwa sababu jambo hili kulizungumza nalo linachokesha. Sisi tuliokuwa kwenye mitandao tunaishi, baada ya kuzungumza siasa kwa kipindi hichi, tukipause tulizungumzie uhai wa mtu, usalama wa mtu. Kama itakupendeza ndugu yangu, nitashukuru.
Imepita moja kwa moja hiyo, 100% ndugu yangu, asante.
Okay, shukran sana kaka yetu Hamis kwa ushauri na bila shaka ushauri umeshapokelewa.
Shukran mzee wangu.
Okay, basi mimi kwa kumalizia ni kwanza nirejeshe shukurani kwa wasikilizaji ambao wametenga muda wao wamekuja kusikiliza mkasa huu. Naamini kile ambacho wamekisikia hapa na wao wanaweza wakawa ni mabalozi wazuri, mabalozi wa kupigania haki ya mzee wetu. Lakini kipekee kabisa nitoe shukrani zangu kwa wanafamilia tukianza na mama yetu Mama Juma kwa ujasiri wa kuyaeleza haya, kwa sababu moja katika jambo ambalo nalipongeza, kuna watu wengi kwenye jamii zetu wanakumbwa na mikasa hii, lakini wao wanashindwa kuwa na uthubutu wa kusema. Lakini nyinyi kwa kuwa mmeamua kusema, manake mumekataa kile kimya, na kimya kama tulivyoambiwa kwamba kimya kinaua. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, na kwa hakika msichoke, na sasa hivi tunalibeba hili kuwa ni letu, sio lenu tena, ni letu sote, na tunaitafuta haki ya mzee wetu kuhakikisha kila aliyoshiriki baadaye, baada ya ukweli kujulikana, basi upite mkondo wa sheria, sheria ichukue mkondo wake.
Asante.
Naomba niwashukuru na vile vile nitoe pole kwa sababu miaka hii 3 ambayo umekaa bila ya uwepo wake, naamini kuna mengi yamejitokeza ya tabu na dhiki Majonzi na wakati mwingine hata mtafaruku, pengine familia kugombana tu, kwa sababu angelikuwa yeye yupo, pengine ugomvi huo usingelitokea au yeye angeliusuluhisha kwa dakika 2 tu.
Asante.
Swadakta.
Kuna mengi kabisa mnayapitia, tunafahamu. Kwa hiyo Mungu awape subira na muendelee kuwa na moyo wa subira na ujasiri huo, na inshallah kwa idhini yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndo mwenyewe ndo asili ya haki na uhuru huo kwa binadamu na uhai, yeye ndo anautoa na ndo anausimamia, basi ukweli wa tukio hili utajulikana, nani aliyeshiriki,
Amina.
Amina.
wapi wamempeleka, yuhai, na kama yuhai basi arejeshwe kuishi maisha yake ya kawaida.
Amin. Amin ya Rab.
Baada ya kusema hayo, naomba pia nimshukuru dada yangu Salma na Mohamed kwa kuletea mjadala huu muhimu kabisa.
Amin.
Na sasa nirejeshe kijiti kwao kwa kuja kutupa maelezo yao ya kutufungia. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana, shukran.
Salma, nadhani utaanza wewe, lakini basi wacha niazimie kwa kushukuru pia, kwa kuendeleza kushukuru, kushukuru. Hakika hakuna zaidi ya shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwanza kutupa ilhamu ya kuweza kulizungumza hili, kama ulivyosema Hilmi kwamba kweli hutokezea mengi, na mimi nimesema mwanzoni kwamba hutokezea mengi miongoni mwetu, tukayafunika katika nafsi zetu na nafsi za wazee, za familia zetu, yakabakia humu, yakaendelea kutuumiza na kutuuma na kuwaumiza wengine pia, na wengine akawakumba na wengine akawakumba, hayasemwi, yakanyamaza kimya, na kimya kikaendelea kuwaumiza na kuwaua wengine, lakini alhamdulillah kwamba tumeweza kufunguka nafsi zetu na tukakutana hapa, na Mwenyezi Mungu akapa nguvu familia Bi Mwajuma na watoto wake wote. Mwenyezi Mungu tunaombeni kheri, tunaombeni subira zaidi, tunaombeni nguvu pia, tunaombeni pia Mungu awapeni
Amin.
Amin.
mshikamano katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu ajalie mtihani huwe sababu za kupata radhi zake na sababu za kuweza kujua
Amin.
Amin.
ulimwengu na kujua akhira yake, maanake ndani ya mitihani ndani yake kuna mazingatio makubwa sana ambayo tunayapata, na nyinyi Mwenyezi Mungu awapeni mazingatio hayo, na Mwenyezi Mungu pamoja awapeni fadhila zake.
Amin.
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 Salma ndiye ambaye umeintroduce mada hii kwetu sisi, tunakushukuru naye pia sana sana kabisa, na bila shaka wewe ndiye ambaye tukupe nafasi ya kutufungia. Salma.
Haya, asanteni sana Mohamed na Hilmi pamoja na wachangiaji wote ambao wameshiriki katika mjadala huu, na kwa hakika nashukuru sana familia ambayo imeongozwa na mama yetu Mwajuma, na toka mwanzo tunafuatilia suala hili hiyo mwaka 2020. Alhamdulillah, wametupa mashirikiano makubwa sana kama familia, ngazi hadi ngazi tumekwenda mpaka tumefikia hapa tulipofikia, na inshallah nawaomba tu wasichoke, waendelee, kwa sababu wasikate tamaa, kwa sababu jambo lolote ambalo la kufuatilia katika kutaka haki au kupatikana kwa haki, jambo la msingi kabisa ni kuwa na confidence na kutokuvunjika moyo kabisa, kwa sababu ukianza kuvunjika moyo utashindwa kuwa na courage ya kufuatilia jambo lako. Kwa hivyo jambo la msingi ninalolisisitiza kwamba bado waendelee kutupa ushirikiano wakati tunaendelea kulijadili na kulifuatilia, na pia wasivunjike moyo, never give up, kwa sababu hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia la taqnatu min rahmatillahi, tusivunjike moyo na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuchukulie kama huu ni maumivu ya nyoyo zetu, maumivu ya miili yetu, maumivu ya fikra zetu, lakini pia tusiache kufuatilia na kuliacha hili suala. Tukiambiwa tufanye hichi, basi inabidi tufanye kwa sababu tunataka tufikie mwisho, na kama alivyosema Hilmi hapo, hakuna jambo linalokuwa na mwanzo alafu likakosa mwisho. Niliumia sana siku moja wakati tunahangaika na kuwatoa watu wa Uamsho kupirika pirika, walivyotoka kuna mtu mmoja alinipigia simu, mwanafamilia, sikulisema jambo hili, ndo kwanza nalisema leo. Akanipigia simu akaniambia, "Salma, kwa hisani yako naomba tutizamie jina, tumesikia kuna JJ ametoka katika watu ambao walikuwa wamepotea, JJ ametoka." Niliumia sana moyo wangu sana bila ya kiasi, lakini nikajikaza nikamwambia aliyetoka ni JJ lakini sio JJ wenu. Kumbe alikuwa ni Juma Sadala Juma, yeye akiitwa JJ. Kwa hiyo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo huyu wao walikuwa watu wamepoteza kabisa matumaini ya kuwaona watu wao, na mnajua kwamba kuna watu wengine watano mpaka leo hawajaonekana. Huu ni mwaka wa tisa. Juma wa Juma ni mwaka wa tatu. Tuna wengine huu ni mwaka wa tisa, tunaingia wa 10, hawajulikani walipo.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataonekana kama ambavyo hao wengine walionekana na wakatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subra, tuendelee kuwa na mshikamano kama familia moja, kwa sababu sio kuzaliwa pamoja, bali familia moja ni wale watu ambao wanashikana katika kutafuta haki.
Amin, amin.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, na kushukuruni sana kwa kutupa moyo na kuweza kufuatilia kwa pamoja hili suala, na tutaendelea kama ombi lilivyokuja, tuendelee na hii mijadala inshallah, tutaendelea na mijadala kama ambavyo watu wamependekeza. Na kushukuruni sana familia pamoja na wachangiaji nyote ambao mmejitokeza pamoja na waongozaji wenzangu Sheikh Mohamed na Sheikh Hilmi. Sheikh Hassan leo tumemkosa, lakini inshallah tutazidi kuwasiliana na kufuatilia hili suala. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akujalieni subra, akuongezeni subra na akuondosheni maumivu na kila dhiki ambazo mnazipata kutokana na
Eh,
Amin.
Amin.
kutokuwa na mwenza wenu.
Amin.